Yes, bora kama kawa kama kawa, karibu sana kwenye sehemu ya 20, mzigo mtamu wa kuitwa Power. Katika sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, pale tulipoweza kuishia, tuliishia sehemu tamu kweli kweli. Je, unakumbuka tuliishia wapi? Ngoja nikukumbushe mtu wangu. Tuliishia ambapo Jini Ethan alikuwa ananiambia kwamba Camila pamoja na Bianca wameungana na hao ndo wamekuwa maadui zangu wakubwa. Sasa itakuwaje? Na wananiwinda ile mbaya. Hebu karibu tupate kujua ma-ex hawa wameungana, ma-ex wa Ethan, na sasa wanamuinda huyu mshikaji, wanataka kumwangamiza. Bwana, karibu sana kwenye hii sehemu ya 20. Mimi naitwa Ankojay na hii ni Ankojay Simulizi. Karibu.
Vita haijakwisha bado, Ethan.
Una maana gani?
Unakumbuka black box, box jeusi?
Sio nakumbuka.
Hilo ndio jambo linaloendelea hivi sasa. Ile formula ya utengenezaji wa bomu za nyuklia bado inasakwa na watu hao. Macho yao yapo kwako, hivyo bado hujamaliza vita.
Hapo nilibaki nikiwa nimejawa na mshangao mkubwa sana, kwa maana swala la boksi jeusi nilishalisahau kwenye ufahamu wangu wa akili. Nikasema nani yupo nyuma ya hili jambo?
Camila.
Camila? Kwa nini?
Yeye ndiye mtu pekee ambaye alikuwa analielewa hili jambo. Na ukumbuke alihitaji kuweza kukua pia kutokana na jambo hilo. Hivyo kutokana na kwa sasa hamna mahusiano yoyote, hivyo anakusaka kwa udi na uvumba.
Hapo nilishusha pumzi taratibu, nikakumbuka mambo mengi sana ya maisha ya nyuma ambayo kwa kipindi hicho nilikuwa bado ni kijana mdogo. Sasa hili swala la mimi kuchukuliwa na kuteswa nalo liko vipi?
Hapo ni Camila wameungana na Bianca, wamekuwa ni maadui wako wa sasa. Camila na Bianca wamekuwa ni kitu kimoja na wao ndio wanaokuinda. Bianca alihitaji ukiri ili hukumu itakayotoka hapo ni ya wewe kunyongwa. Ila kabla hujanyongwa basi Camila atahakikisha kwamba anakubana mpaka anapata hiyo formula kutengeneza bomu la nyuklia.
Ethan alizungumza kwa msisitizo huku akinitazama usoni mwangu. Lakini nakumbuka alisema formula hiyo ipo kwenye mwili wangu na sehemu niliyochanwa haikuonekana. Sasa iko wapi?
Formula bado iko mwilini mwako.
Sehemu gani sasa? Hapo jini Ethan aliniomba nivue shati na nikafanya hivyo. Alinigusa mgongoni na mkono wake wa kulia, na hapo ndipo nilipoanza kuona michoro ya tattoo ikianza kujitokeza mgongoni mwangu. Michoro ya tattoo ambayo katika kipindi chote cha maisha yangu sikuwahi kuiona wala mtu yeyote kuweza kuiona kwa macho ya kawaida.
Hiyo ndiyo ramani ambayo itakupeleka moja kwa moja sehemu ilipofichwa black box.
Ethan alizungumza hivyo kwa sauti ya upole sana. Nikamuuliza iko nchi gani sasa?
Ipo Ujerumani.
Kwa hiyo Ethan, unataka mimi niweze kwenda nchini Ujerumani?
Ndiyo, unatakiwa kuhakikisha kwamba unaungana na Bianca na unatelekeza lile swala zima la kuhakikisha kwamba unatengeneza visima vya kutengenezea silaha za nyuklia.
Hapo kwanza nilishusha pumzi taratibu huku nikimtazama Ethan usoni mwake. Lakini mimi nahitaji kudili kwanza na yule mwanamama.
Achana naye yule, hana chochote cha kukusaidia.
Kwa nini?
Fanya hicho nilichokueleza Ethan. Wasiliana na Bianca na kisha muongozani kuelekea nchini Ujerumani.
Lakini Ethan, mimi kurudi Ujerumani haitoleta mashaka na wasiwasi kwa watu kweli?
Hakuna jambo kama hilo. Wewe fanya hiko nilichoweza kukwambia.
Sasa Bianca na Camila nitapambana nao vipi?
Pata kwanza hiyo formula na kisha mambo mengine yatafuata.
Hapo jini huyu Ethan alipotea kwenye uwepo wa macho yangu. Nikatoka sebuleni, nilichukua simu yangu na kisha nikarudi chumbani. Nilimpigia simu Roman na nikamuuliza juu ya operation yao jinsi inavyoendelea. Mkuu, hadi sasa hivi tuko kwenye hatua za kumkamata kijana wa yule mama. Ebu hairisheni huo mpango. Kivipi mkuu? Kwani tugairi? Sihitaji kuendelea tena na huyo mwana mama. Hivi sasa niandalie mazingira mazuri ya kutoka nje ya Tanzania. Ninahitaji kuelekea Ujerumani leo na nitapandia ndege nchini Kenya. Lakini mkuu, je, naweza nikafahamu Ujerumani tunakwenda kufanya nini? Kuna kazi muhimu sana nahitaji kwenda kuifanya Roman. Fanya kama nilivyokuelekeza. Sawa mkuu.
Hapo nikakata simu. Nilichukua begi dogo la mgongoni na kisha niliingiza nguo kadhaa. Vipi Ethan? Una safari? Sauti ya Latifa ilinishtua kidogo. Nilijikuta nikimgeukia. Nilimtazama usoni mwake nikamwambia ndio na safari. Unakwenda wapi mume wangu? Latifa aliniuliza huku akiwa amejawa na maswali mengi sana kichwani mwake. Ninakwenda Ujerumani, kuna kazi ninahitaji kuweza kuifanya. Unakwenda Ujerumani? Kwenye wakati kama huu tulionao Ethan? Sina jinsi, ila kuna kazi muhimu sana nataka kwenda kuifanya. Hapo msikilizaji, kwa haraka Latifa alinifuata na kisha akanikumbatia kwa nyuma. Kitu nilichokigundua ni kwamba Latifa hajafahamu chochote kuhusiana na ramani ambayo ipo mgongoni mwangu. Ethan, mbona umefanya maamuzi ya wewe kama wewe? Tafadhali nakuomba sana twende kwenye hiyo safari. Twende mimi na wewe pia. Na mimi niwepo kwenye hiyo safari yako. Hapana Latifa, ninatakiwa kuweza kwenda mimi mwenyewe. Hapo simu yangu ilianza kuita. Nilichukua kutoka kitandani, nilikuta ni namba ya Bianca ndio inanipigia. Hello Ethan. Niambie. Nimeshafanya booking kwa kupitia ndege ya Kenya, tiketi 2. Ethan amenieleza kila jambo. Okay sawa, nipo kwenye maandalizi ya kuondoka pia. Okay sawa, mimi nitatangulia kukuandalia maandalizi. Bianca alipozungumza hayo, nilikata simu huku Latifa akiwa amepoteza kabisa furaha kwenye uso wake. Latifa, hakikisha kwamba unajilinda na unakuwa uko salama. Ethan, ila kwa nini unapenda kuutesa moyo wangu? Ninakutesa na nini sasa Latifa? Hivi unavyoondoka, si uliniambia kwamba kila unapokwenda utakubali kwenda na mimi? Latifa, hebu nisikilize mke wangu. Kuna wakati mwingine inabidi uweze kuelewa hali ya halisi tunayopitia hivi sasa. Inabidi nihakikishe kwamba mambo yote yanaisha kabla huu mwaka kuweza kuisha. Sawa Ethan. Ila kumbuka hii safari haikuwepo. Sasa inakuwaje yaani unaipanga tu ghafla hivyo? Kampuni zangu zilizopo nchini Ujerumani zinataka kubinafsishwa. Hivyo ninahitaji kuweza kwenda haraka iwezekanavyo kuhakikisha kwamba nazuia hilo swala lisitokee. Hapo msikilizaji, ilinilazimu kumdanganya Latifa ambaye anaonekana kuumizwa sana na habari ya mimi kuondoka. Kweli? Ndio Latifa. Na ndio maana unaniona naondoka ghafla. Kwa utakaa huko kwa muda gani? Sijajua. Ila tutakuwa tunawasiliana Latifa. Ninachokihitaji kampuni ya mawasiliano izidi kusonga mbele, sawa? Sawa Ethan, lakini hunipi hata cha kuniagia? Latifa alizungumza huku akimshika askari wangu taratibu kabisa. Sikiliza mke wangu. Roman yuko njiani anakuja. Anakuja huku. Nahitaji kuweza kuondoka. Hata kama mume wangu bwana, mimi naomba haki yangu. Latifa alizungumza huku akaanza kumtoa askari wangu kwenye suruali. Basi bwana, ilibidi nimpatie kile ambacho anakihitaji. Baada ya kumaliza, Latifa aliniendelea nguo za kuondokea. Hadi Roman anafika, tayari nilikuwa nimeshajiandaa. Majira ya saa 2 za usiku tukaanza safari kuelekea nchini Kenya kwa kutumia helikopta hii. Hakikisha kwamba hawa mabinti wanakuwa katika ulinzi mzuri. Nadhani umenielewa. Nilimwambia hivyo. Basi bana, sisi safari ya kwenda nchini Kenya tulifanikiwa kufika salama kabisa na nilipokelewa na Bianca. Tukalala kwenye hoteli tuliyokuwa tumefikia na asubuhi na mapema tukaelekea uwanja wa ndege huku akiwa amenikabidhi hati yangu mimi ya kusafiria. Hivyo una hakika kabisa hii sio feki? Ni OG hiyo. Nimeikatia hapa Kenya, hivyo hakuna ambaye anaweza kuweza kututilia mashaka. Bianca aliniambia hayo. Tulifanikiwa kuingia kwenye ndege na uzuri siti zetu zipo karibu karibu. Watu wengi ndani ya ndege hii walikuwa wananitazama kwa umakini sana. Lakini watu wanakutazama sana, na light kama ningejua ningekununulia kofia pamoja na miwani. Wala usijali kuhusu hilo. Safari ikaanza taratibu kabisa, huku nikiendelea kuwazia ni jinsi gani nitakavyoanza kuishi nchini Ujerumani ikiwa Camila pamoja na Bianca wameungana. Na wote wawili Walikuwa na winda roho yangu kwa udi na uvumba. Mbona kama vile una mawazo sana? Ninafikiria jinsi ya kucheza na maadui zangu. Maadui gani? Ethan hajakuambia chochote? Jini Ethan aliniambia juu ya hili swala tunalokwenda kuweza kulifuata huku tu. Basi huku tunapokwenda ni vitani. Tutakumbana na matatizo mengi tu. Tutakumbana na shida nyingi sana katika hili. Hakikisha kwamba unakuwa mstahimilivu na unakuwa pia ni mjasiri. Ethan, mbona kama vile unanitisha? Sikutishi, ila hiki tunachokifuata huku na kinasakwa na watu wengi sana. Hapo msikilizaji, nilizungumza kwa sauti ya chini ili watu wa pembeni yetu wasiweze kabisa kusikia ni kitu gani kinachoendelea. Samahani jamani, mnatumia vinywaji gani? Mhudumu wa hii ndege alituuliza huku akitutazama kwenye nyuso zetu. Nikasema mimi natumia maji. Nilizungumza na mhudumu huyo akanipatia chupa ndogo ya maji. Nipatie juisi ya mengo. Bianca naye akakabidhiwa kitu alichokuwa anakihitaji. Samahani kaka, eti naweza nikakuuliza? Uliza tu. Wewe ni Ethan? Hapana, huyu sio Ethan, mtakuwa mmemfananisha. Bianca aliwahi kulijibu hilo swali na kumfanya mhudumu huyo atabasamu. Aliondoka na kuendelea na zoezi la kugawa vinywaji kwa abiria wengine. Hebu nipe mpango juu ya kupambana na hawa adui zako. Tukifika Ujerumani basi tutajua ni wapi pa kuanzia. Ila kutokana na kwamba Ujerumani umeishi kwa muda mrefu sana, basi sina wasiwasi na swala hilo. Kweli msikilizaji, baada ya masaa kadhaa angani tulifika nchini Ujerumani. Tukafika katika hoteli ya kawaida ambayo sio rahisi kwa watu kuweza kuhisi kwamba mtu maarufu na mwenye hadhi kama ya kwangu anaweza kukaa katika hoteli kama hiyo. Ethan, naam. Njoo uone. Kwa haraka nilimfuata Bianca katika dirisha la chumba chetu tulichokuwa tumepangisha. Nikachungulia nje, nilishuhudia gari mbili nyeusi aina ya BMW zikisimama, huku wakishuka watu walikuwa wamevalia suti nyeusi na miwani meusi, walianza kuingia kwenye hii hoteli. Shit. Nilizungumza kwa kutahamaki. Vipi? Sikumjibu chochote Bianca zaidi ya kuweza kumuonyesha jinsi Camila anayoshuka kwenye moja ya gari hilo, huku walinzi wengine wakiwa wamemzunguka kwa kumwekea ulinzi mkali vibaya mno. Sasa yule ndio Camila nilikuwa ninakuhadisia kwenye ndege. Mungu wangu. Sasa si amegundua kwamba tuko hapa? Ndio maana yake. Inabidi sasa tufanye mpango wa kuweza kuondoka ile eneo haraka iwezekanavyo. Hapo Bianca alivaa t-shirt yake ambayo alishaivua mara tu baada ya kuingia ndani humo. Nikafungua mlango nikachungulia nje. Nilianza kusikia vishindo vya miguu vya watu wakipandisha ngazi za ghorofa hili tulipo. Sikutaka kujipa matumaini ya kwamba watu hao wanaokuja eti sio watu wa Camila. Nikafunga mlango huu kwa ndani na kisha nikavuta sofa la karibu yangu nikaliweka mlangoni hapa, ili hata kama ikitokea wakajitahidi kufungua huu mlango kwa nguvu, basi wapate kizuizi kidogo. Nisikilize Bianca, dirishani ndo ambapo inatakiwa tuweze kupitia. Ethan, jua tupo ghorofa ya 5. Bianca alizungumza hivyo huku akiwa amejawa na wasiwasi mwingi mno. Nikamwambia tuna jinsi Bianca, kwa maana kwamba watu hao wanakuja. Hata kabla Bianca hajazungumza kitu chochote, mlango ulibamizwa kwa nguvu. Bianca hakuhitaji hata kujishauri mara mbili mbili. Alichokifanya ni kunifuata dirishani hapa huku akiwa amevalia kibegi chake cha nguo mgongoni. Alinikabidhi begi langu la nguo, nikalivaa, nikafungua pale kioo cha dirisha hili, nikachungulia nje. Hapakuwa na watu ambao wanatufuatilia kabisa kusema ule kweli. Mimi nikawa wa kwanza kutoka dirishani humo, nikajibanza kwenye kanjia kadogo sana kalichopo hapo kutani, na endapo nitafanya kosa la aina yoyote nitaanguka na kuvunjika kama sikufa kabisa. Bianca naye akatoka na sote tukawa tumesimama tena kwa kujikaza katika kanjia haka kadogo. Kwa mwendo taratibu sana tukaanza kutembea kwenye kanjia haka mpaka kwenye dirisha la chumba kingine. Nikalifungua dirisha hilo nikachungulia ndani, na kwa bahati nzuri ndani ya chumba hiki hapakuwa na mtu yeyote. Tukaingia katika chumba hiki na moja kwa moja tukaelekea mlangoni. Nilifungua mlango nikachungulia nje, nikawaona watu wa Camila wakimalizia kuvunja ule mlango wa kile chumba tulichokuwa tumetoroka, na walivunja kwa nguvu sana wakaingia ndani ya kile chumba. Kutokana na kwamba katika hii hoteli kuna korido mbili, ikatulazimu kupita katika korido nyingine huku tukikimbia kwa kasi mno. Hey, jifiche, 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 nilimwambia Bianca huku nikipunguza mwendo wangu wa kukimbia. Tukajibanza kwenye ukuta ambao pembeni yake Kulikuwa kuna ngazi za kushukia chini. Nikachungulia vizuri katika ngazi hizo na hakuna mtu ambaye alikuwa anapandisha. Tukaanza kushuka kwa kasi sana mpaka tukafanikiwa kufika ghorofa ya mwisho. Tukakuta pale mlango wa dharura wa kutoka nje wa hii hoteli. Tukatoka nje mtaa wa pili katika hoteli hii na tukaanza kutembea kwa kasi huku tukiwa tuko makini mno kuhakikisha kwamba hatufuatiliwi na mtu. Walijuaje kwamba tuko pale? Nahisi habari hizo zimevuja uwanja wa ndege. Na ukumbuke kwamba baba yake ndiye rais wa hii nchi. Hivyo ana watu wengi sana ambao wanaweza kumpatia taarifa zangu. Sasa kama ndio hivyo, mbona tunajisumbua tu kukimbia? Kwa nini? Tazama barabara nzima kuna security camera. So unahisi kwamba itakuwa ni ngumu kwa yeye kuweza kupata taarifa? Bianca, hatuwezi kujirahisisha na kukamatwa kirahisi kama unavyofikiria. Hapo mimi nilisimamisha taxi. Nilimwomba dereva huyu wa taxi atupeleke kwenye kituo cha treni za mwendo wa kasi wa umeme. Dereva taxi alifanya hivyo na kweli tulifanikiwa kufika katika kituo cha treni. Nilimlipa na kisha tukashuka katika subway. Tukakata tiketi na hatukukaa hata dakika 5 treni ilifika. Hapo tukaianza safari ya kuelekea katika mji ambao nimeishi kipindi cha utoto wangu na ndipo ilipo nyumba ya mzee Klopp. Yaani mimi niliamini kwamba tukifika Ujerumani tutaishi maisha ya furaha. Kumbe kuna majanga kiasi kiasi. Bianca, na ndio maana nilikueleza kabisa tukiwa tuko kwenye ndege. Nilikueleza ili uweze kujiandaa kisaikolojia. Kuna yani haya hata tujalala, yani kuja tunakuja mkimbizano. Ndio hivyo mama, inatakiwa uweze kukaza moyo. Tukafika katika kituo kimoja. Abiria kadhaa walishuka na wengine wakapanda. Nilishtuka sana mara baada ya kuwaona vijana wanne wa Camila ambao sura zao niliziona kupitia dirishani na wao walipanda ndani ya hii treni. Bianca, inama, inama chini. Nilimwambia Bianca ambaye alikuwa anaonekana kujawa na mawazo mengi sana kichwani mwake. Taratibu Bianca aliinamisha uso wake pasipo kujua ni nini kinachoendelea. Kutokana na wingi wa watu ndani ya hii treni, basi ilikuwa ni ngumu sana kwa watu hao kuweza kutuona kwa haraka mno. Sasa sikia, ukifika kituo cha pili kutokea hapa, yani kituo kinachofuata hicho kingine, shuka alafu piga simu kwa dadangu na utamwambia ni wewe na atakuja kukuchukua sehemu ulipo. Hapo nilimtajia Bianca namba ya dadangu Mary ambaye hajui kwamba kwa sasa nipo nchini Ujerumani. Kwani unataka kwenda wapi? Kuna wale watu wanaotutafuta wamepanda ndani ya hii treni. Nahitaji kufanya kama nilivyokuambia. Mimi nitabaki peke yangu na nitawatoa nje ya treni kiujanja ujanja, kwa maana kwamba mtu wa muhimu anayesakwa hapa ni mimi na wala sio wewe. Ethan, ila kumbuka kwamba tumekuja pamoja na lazima tupambane pamoja. Hata kama, ila wasiliana kwanza na dadangu anaitwa Mary Klopp. Make sure unamwambia mimi Ethan Klopp ndiye ambaye nimekuagiza. Ukiwasiliana naye tu basi nitapata msaada mimi. Okay? Nilizungumza kwa msisitizo huku nikimtazama Bianca usoni mwake. Bianca ilibidi aniitikie sawa. Nikamwambia okay, fanya hivyo. Mimi nikanyanyuka pale na kwa bahati mbaya mmoja wa vijana hao aliweza kuniona. Taratibu nilianza kujichanganya na watu huku nikiwa naelekea kwenye behewa jingine. Watu hawa wakampita Bianca pasipo kumfanya jambo la aina yoyote, na hisa hawakumjua. Nikaingia kwenye behewa la pili. Kitendo cha treni hii kusimama kituoni na milango kufunguka, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kutoka, nikaanza kukimbia. Bwana, watu wa Camila hawakuniacha. Walianza kunikimbiza kwa nyuma. Kitendo cha kutoka katika subway, nikakutana na gari nne nyeusi zikiwa zimepaki mbele yangu na walinzi karibia 10 wenye bastola mikononi mwao, wakanifanya nisimame, nikakosa pa kukimbilia. Waliniteka kibwege sana. Wakaniingiza ndani ya gari moja na tukaondoka katika hili eneo na kuacha watu wakiendelea kushangaa shangaa na kukosa majibu. Nyinyi ni akina nani? Hatuna majibu ya maswali yako. Kaa kimya. Jamaa aliyekaa pembeni yangu alinijibu huku akinitazama kwa macho makali mno. Safari ya kupelekwa pasipojulikana ilichukua masaa kama 4 hivi, huku gari hizi zikipita katika vizuizi kadhaa vya askari pasipo kukaguliwa. Tukafika nje ya mji wa Berlin, nikapelekwa kwenye moja ya jumba kubwa ambalo ulinzi wake katika eneo hili ni mkali vibaya mno. Nilimkuta Camila pamoja na walinzi wengine wakinisubiria. Nikaamrishwa pale kushuka ndani ya gari na mimi ilibidi nitii amri. Wow.
Umebadilika sana Ethan Klopp toka ulipotoka kwenye kifo. Camila alizungumza huku akiwa amejaa na furaha usoni mwake. Akilini mwangu nikagundua moja kwa moja kwamba hili ni tabasamu feki, tabasamu ambalo haliendani kabisa na matakwa ya moyo wake. Karibu ndani. Tukaingia sebleni huku nikiendelea kuona wasiwasi mwingi mno. Tukapitiliza moja kwa moja mpaka kwenye meza ya chakula. Kula ushibe kwanza, kwa maana kwamba una siku chache za kuishi kwenye dunia. Camila alizungumza kwa kuzidi kujiamini huku akinitazama usoni mwangu. Camila, unahisi kwamba kuniua wewe unaweza kufaidika kwa jambo lolote lile? Hapo nilizungumza kwa msisitizo huku nikimkazia macho Camila. Camila akaniambia kaa kwenye kiti. Nikakitazama kiti hiki ambacho Camila ananielekeza niweze kukaa, na kisha nikakivuta nyuma taratibu na kukikalia huku nikimtazama machoni mwake. Kuna kila aina ya chakula hapo. Nilipokaa Tanzania niliweza kujifunza aina ya vyakula vingi ikiwemo ugali, dagaa, mtori na mapure. Na kila kitu kimeandaliwa hapo, kwa kuchagua tu nini ambacho unahitaji uweze kula. Nashukuru sana lakini sina hamu ya kula kitu chochote. Ethan, tambuni mambo mengi sana tumeweza kupitia mimi na wewe. Kwa hiyo hivyo na mamlaka juu yako. Ulishawahi kuona wapi mwanamke akiwa na mamlaka juu ya mwanaume? Eh? Hapo nilimuuliza Camila huku moyoni mwangu nikiwa nimekosa amani kabisa. Kama hujawahi kuona basi kwangu ndo itakavyoweza kuwa na utajionea. Kwa sababu niko hapa ndio utasema kwamba niko chini yako. Okay, ni nini ambacho nakihitaji kutoka kwangu? Sasa acha niende kwenye point. Nahitaji kujua ni wapi lilipo box jeusi. Black box. Ni kwa kipindi kirefu sana nilikuwa ninaisubiria siku kama leo niweze kufahamu ni wapi lilipokuwa hilo box. Nahitaji Ujerumani ipande tena ikiwa kwenye mikono mwa baba yangu. Nahitaji turudi kwenye uongozi wa dunia na tuwe nambari moja kwenye dunia. Kwa hiyo haya yote unayofanya kwa ajili ya tamaa zako za nguvu. Sio maana yake kuhusiana na uongozi wa baba yako. Ndio maana yake Camila. Natambua kwamba wewe na Bianca mmeungana kwa ajili ya kuweza kuniangamiza, ili mradi kila mmoja aweze kulipiza kisasi kwa wakati wake. Wewe unahitaji box jeusi na mwenzako anahitaji kuweza kulipiza kisasi cha baba yake akiamini kwamba mimi ndiye ambaye nimemuua. Sasa wewe ndio wa kwanza kunipata na niko tayari kufa mikononi mwako. Sitojutia kufa mikononi mwako, ila ukweli ni kwamba hutaweza kupata kitu chochote ambacho kinahusiana na black box. Hapo nilizungumza kwa kujiamini sana, nikamfanya mpaka Camila anirushie glasi ya maji aliyokuwa ameishika, ilitoa usoni mwangu na kupasuka vipande vipande na kusababisha damu sasa zianze kunichuruzika kwenye baadhi ya maeneo taratibu kabisa. Nilishusha pumzi huku nikijipangusa damu iliyokuwa inamwagika kutokana na majeraha ya kukatwa na glasi hii. Camila akatoa ishara kwa walinzi wake wanikamate na waniondoe hapa sebuleni. Hakika Camila amebadilika sana. Amekuwa sio binadamu tena kwangu, bali amekuwa ni mnyama mkali na wa kuogopewa. Walinzi wake wakaninyanyua kwenye kiti na kisha wakaniondoa sebuleni hapa, wakanitoa nje ya jumba hili, wakaniingiza katika nyumba ndogo iliyopo pembezoni mwa hili jumba. Waliniingiza katika nyumba hii ambayo inahifadhia vyakula vya farasi. Ethan, ni nini hiki sasa mimi kinanitokea? Nilizungumza kimoyomoyo. Jini Ethan hakuweza kunijibu kitu cha aina yoyote.
Hey.
Hapo jini Ethan alijitokeza mbele yangu huku akiwa amejawa na tabasamu pana sana usoni mwake.
Mbona unasononeka?
Unahisi kilichonitokea ni kizuri au mimi nimekipenda?
Imekuwaje unashindwa kumshawishi mwanamke ambaye ulimtoa usichana wake?
Hata kama nimemtoa usichana wake, ila huyu mwanamke amekuwa ni gaidi, sio yule Camila nilikuwa namjua.
Sawa, tuachane na hayo. Imekuwa hivi ili uweze kupata njia kuelekea katika eneo lililohifadhi hilo boksi jeusi.
Hiyo njia iko wapi? Jini Ethan akasogeza moja ya roba kubwa la chakula cha farasi, akafunua pale eneo hili ambalo lina mfuniko wa chuma. Tulishuhudia pale ngazi ndefu zinazoshuka kuelekea chini.
Huku ndipo lilipo hilo boksi jeusi.
Twende basi. Jini Ethan alitangulia na mimi nikamfuata kwa nyuma huku nikifunga mfuniko huo ili hata walinzi wakija iwe ni ngumu kwa wao kuweza kugundua kwamba ni wapi nilipoweza kuelekea. Basi tukaanza kutembea kwenye miamba hii iliyokuwa imechongwa na tukafanikiwa kutoka eneo la nje kabisa la jumba hili. Sasa huku ni wapi? Nilimuuliza Jini Ethan mara baada ya kuona shamba hili ni kubwa mno.
Jambo la kwanza ni wewe kuwa salama. Twende huku.
Hapo tukaendelea kutembea tembea katika shamba hili la mahindi. Tukakuta pale gari moja na tukaingia ndani ya gari na kuanza kuondoka hili eneo. Ethan, umenitorosha au tunakwenda kutafuta hilo box?
Mbona unapapara sana? Tulia.
Kiukweli safari hii ilichukua masaa mawili na tukafika katika moja ya msitu. Nilimkuta Bianca pamoja na dada Mary ambaye kwa haraka tu akanikimbilia na kunikumbatia huku akiangua kilio kizito mno. Kwa nini? Kwa nini Ethan umetesa hisia zangu hivi? Nimekuwa na wasiwasi mwingi sana juu yako. Dameri aliendelea kulalama huku akiwa amenikumbatia. Nikamwambia nisamehe. Ingekuwa sio Ethan ningeamini ya kwamba wewe umeshafariki dunia. Sijakufa dada, mimi bado niko hai. Taratibu tukachiana huku nyuso zetu zikiwa zimeloana kwa machozi ya furaha, kwa maana ni kwa muda mrefu sana tumeishi mbali na hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anawasiliana na mwenzake. Hii ni kutokana na matatizo ambayo yalikuwa yakinikabili.
Niliacha uweze kuingia mikononi mwa Camila ili uweze kufahamu lengo lake juu ya hilo box jeusi. Na imani kwamba umeweza kufahamu.
Ndio, ni kweli nimefahamu.
Vua t-shirt yako. Bianca, andaa kalamu yako na karatasi.
Kweli msikilizaji, Bianca alifungua kibegi chake na kutoa karatasi nyeupe pamoja na kalamu. Nilivua t-shirt yangu na ndipo Jini Ethan akafanya kama nilivyokuwa nchini Tanzania. Dameri na Bianca wote wakabaki kushangaa. Ramani iliyopo mwilini mwangu ilijitokeza.
Anza kuichora hiyo.
Jini Ethan alizungumza huku akinimulika mgongoni mwangu kwa maana ya kwamba tuko msituni na sasa ni majira ya usiku sana. Bianca akaanza kazi ya kuichora ramani hii kwa kasi vibaya mno. He? Imewekaje hiyo ramani? Dada Mary aliuliza huku akimtazama Jini Ethan usoni mwake.
Wakati baba yako anahangaika na kutafuta jinsi ya kuficha siri yake ya boksi hili, niliweza kumtokea akiwa nchini Tanzania. Nikamletea kijana huyu na kumwagiza aweze kuichora ramani hiyo mgongoni mwake. Kutokana na uwezo wa kucheza na ufahamu wa ubongo wa binadamu, basi aliweza kutii na akaichora ramani hiyo mgongoni mwa Ethan toka akiwa mdogo. Alipomaliza kuifanya kazi hiyo, niliificha kwa jinsi ninavyojua mimi mgongoni mwa Ethan. Na ramani ambayo alikuwa nayo baba yako niliweza kuiteketeza kwa moto na kisha nikafuta kumbukumbu zote juu ya kichwa chake kuhusiana na ramani iliyopo mwilini mwa Ethan.
Ah. Sasa hii ramani ndio inakupeleka eneo hili ambalo ndipo ilipohifadhiwa hilo boksi?
Ndio.
Jini Ethan alimjibu dada Mary huku akimtazama usoni mwake. Hivi mmefikia wapi? Niliwauliza dada Mary huku nikimtazama usoni mwake. Wapi yani? Namaanisha kwenye mahusiano yako wewe pamoja na Jini Ethan. Hapo Jini Ethan alibaki kunishangaa. Nikamuuliza unashangaa nini?
Hakuna kitu.
Eti Dameri, Ethan anakupa furaha? Sana tu, ananipa furaha. Toka nimekuwa naye maisha yangu mimi yamebadilika sana. Nimekuwa ni mwenye furaha na mtu wa kujiamini. Nampenda sana mume wangu Ethan. Jamani, kwa lini mnatuletea mjomba?
Bianca, hujamaliza tu bado.
Bado Ethan. Jamani, msipoteze imada. Lini mnatutafutia mjomba?
Ethan bwana, tupo hapo kwenye masuala ya kutafuta hilo box. Mambo ya mtoto ni ya kupanga mimi na dada yako.
Okay, sawa bwana. Bianca alimaliza kuchora hiyo ramani na Ethan akaifananisha ramani iliyopo mgongoni mwangu na ramani hiyo iliyochorwa. Akakiri kwamba imepatiwa vile vile.
Sasa basi, tunatakiwa kuondoka sasa na kesho tunaelekea kwenye milima ilipofichwa box hili.
Ethan, kwani tusiende usiku?
Hatuwezi, ni lazima muweze kujipanga. Nyinyi ni binadamu na sehemu ambayo mnakwenda ina kila aina ya ubaya. Hivyo mnatakiwa kujiandaa kisaikolojia, kimwili na kisilaha pia.
Naam, Jini Ethan alizungumza hivyo kwa msisitizo na sote tukakubaliana na hilo, na hapakuwa na mtu ambaye aliweza kubishana katika hilo. Safari kuelekea nyumbani si ikaanza, tukafanikiwa kufika katika nyumba ya mzee Klopp. Ni muda mrefu sana sijafika hapa. Yeah, ni muda mrefu Ethan.
Unajua kuna kipindi nilitamani kuhama hapa nyumbani, ila jini Ethan alijitahidi sana kuwa pamoja nami mpaka upweke ukapotea kwenye maisha yangu. Dameri alizungumza kwa upole. Niliendelea kuitazama nyumba hii. Hakika hakuna vitu vilivyobadilika, japo nimeishi nje nchi kwa miaka mingi mno. Ethan.
Naam.
Hivi Camila atafikiria kwamba nipo huku?
Hawezi kuhisi kama unaweza kuwepo huku. Hawezi.
Na nini tumfanye?
Nani?
Camila, kwa maana kama ni lengo lake umeweza kuliona.
Tupate kwanza hilo boksi na kisha mambo mengine yatafuata.
Bianca na Dameri walienda chakula cha usiku huku nami nikijipatia matibabu katika majeraha yangu madogo madogo usoni mwangu. Na baada ya chakula cha usiku tukaingia kulala huku Bianca kilala chumba tofauti kabisa. Lazima niwaue wote ili niweze kuishi kwa amani. Niliwaza akilini mwangu hivyo. Katika hisia zangu niliwashuhudia Camila na Bianca jinsi wanavyoniwinda. Lakini kwa nini wamekuwa ni maadui zangu ikiwa walikuwa ni wake zangu? Wapi nilipokosea? Niliendelea kuwaza akilini mwangu na huku nikijitahidi sana kuweza kupata jibu juu ya wanawake hawa wawili. Msongamano wa mawazo ukanifanya nishindwe kabisa kupata hata lepe la usingizi. Nilishuka kitandani na nikatoka nje chumba changu, nikaelekea mpaka sebleni. Niliwasha TV ili mradi tu niweze kupoteza muda ili kupambazuke. Msikilizaji huwezi amini, nilijikuta machozi yakianza kunilengalenga mara baada ya kumshuhudia rafiki yangu wa zamani sana Fernando akiwa ni dakia timu ya Real Madrid ya nchini Spain. Yes, well bro. Nilizungumza huku nikitabasamu jinsi anavyojituma kuokoa mashuti makali yanayopigwa langoni mwake. I say, nahitaji kurudi uwanjani sasa. Nimechoka na kazi za nje. Muda huo niliendelea kutafakari tu moyoni mwangu, lakini sauti ya Dameri ilinishtua kwa kuniambia kwamba kaka, bado hujalala? Sauti ya dada Mary ikanifanya nitazame kwenye ngazi za kushukia kutoka gorofani. Ya, kichwa changu ninaona kabisa kiko sawa. Pole sana, unatumia whisky? Dameri alizungumza huku akimimina pombe hiyo kali kwenye glasi yake. Nilitingisa kichwa nikimaanisha kwamba ninatumia. Basi akanimiminia pale na kisha akakaa pembeni yangu huku sote tukiendelea kutazama mechi hii ya marudio. Ha? Huyu si Fernando huyu? Yaani yeye. Wow, amekuwa ni mkubwa sasa. Ya, natamani sana maisha ya kuzungukwa na mashabiki. Natamani kurudi kusimama katika namba yangu ya ufungaji pale mbele. Nimeamini kwamba pesa sio kila kitu kwenye maisha, ila amani ndio jambo kubwa sana la msingi kwenye maisha yetu. Ni kweli Ethan. Kwanza pole mdogo wangu kwa maana kwamba maisha yako hayajakwenda kama vile ulivyokuwa unapanga. Pole sana. Nashukuru, ila nina imani kwamba nitarudi tu uwanjani. Bado umri wangu unaruhusu kwenye hilo. Ya, kikubwa ni kumwomba tu Mungu. Kujiamini na kuto kuongeza maadui. Sasa hivi ni wakati wewe kuweza kupunguza au kufuta kabisa maadui. Wabaki wale maadui ambao wanakuchukia tu pasipo kuwafanyia jambo lolote. Dada, Hivi unaamini katika kuua ndio njia sahihi ya kuweza kupunguza au kufuta maadui? Siamini katika hilo, kwa maana kwamba wale unaowaua na wao pia watakuwa na wapendwa wao, na hao wapendwa wao wapo na watajikuta wakihitaji kuja after you or your family. Hivyo utajikuta tu unapoteza amani yako. Kwa mfano kama Camila, nitapatana naye vipi ikiwa kuingia tu hapo Ujerumani ameniteka na hizi alama huku usoni mwangu ni glasi alikuwa amenipiga nayo. Unajua Ethan, bado hujatujua tu sisi wanawake jinsi tulivyo. Una maana gani sister? Unajua Camila alikupenda sana toka alipokuwa binti mdogo sana. Aliamini kwamba kwenye maisha yake wewe ndio utakuja kuwa mwanaume wa maisha yake yote, ila sivyo jinsi ilivyokuja kutokea. Hivyo sisi wanawake tuna uwezo wa kutumia 10% tu ya akili zetu kwenye masuala mazima ya mahusiano, ila 90% iliyobaki hatuaminiki. Huwa tunaweza tukafanya jambo lolote ili mradi tu kuweza kuridhisha nafsi zetu tu. Anayoyafanya Camila si kwamba eti anapenda kufanya hivyo, ila ni hisia zake za kimapenzi zimechanganyikana na hasira, na ndio maana anafanya mambo ya ajabu ajabu. Ila Dameri, unajua kwa Camila ni tofauti kabisa sistangu. Camila toka alipokuwa mdogo mdogo alishapandikizwa roho ya kijasiri. Hivi kuna siku unajua alishawahi kuweza kunidhuru kwa ajili ya hili swala la box jeusi. Na kama angekuwa Soji ni Ethan, basi ile siku tungekuwa sasa hivi tumebakia kuwa story tu.
Unamaanisha kwamba alitaka kukua? Sio alitaka, ila alidhamiria kufanya hivyo na akafanya, ila ndipo Jane Ethan naye alipoweza kuniokoa. Basi huyu Camila sio mtu mzuri. Na ndio maana yake hiyo. Zile mbwembwe za wifi wifi zile zife. Zife tafadhali dadangu. Usije ukamkaribia huyu binti, ni shetani mbaya mno. Nimekuelewa Ethan. Ila piga picha kwamba endapo utamua, je, baba yake atakuacha hai? Je, Ujerumani itakuacha hai? Je, mali zote ambazo tunazipigania kila siku kuhakikisha kwamba zinasimama na kuwa katika mstari mzuri, je, zitaachwa salama? Hapo Dameri alizungumza kwa hisia kali sana, huku akigugumia fumba la pombe hii kali, huku machozi akimlengalenga usoni mwake. Kama ni vita hii, Ethan, bado hatujashinda. Ndio kwanza hii vita inaanza. Nini tufanye dadangu, ikiwa ni lazima amani ipatikane kwenye maisha yetu? Ethan, ukihitaji amani ni sawasawa na sisimizi kupambana na tembo. Sisi ni sisimizi na hatuna uwezo wa kumwangusha tembo. Ili tulinde vile tulivyo navyo, shikilia. Ni lazima tuendeleze uchumi waliokuwa wametuachia wazazi wetu. Maneno ya Dameri kwa namna moja ama nyingine nilijikuta yakinikatisha tamaa. Ukiangalia kwa jicho la tatu, ni kweli Camila na familia yake wana nguvu ya kusambaratisha kila kitu ambacho tumerithi kutoka kwa mzee Klopp na mke wake. Na endapo wakifanya hivyo, basi maisha yetu yatakuwa ni ya kimasikini sana na tutaanza moja katika kutafuta maisha, jambo ambalo litatuia ugumu sana kuweza kupanda tena kiuchumi. Kwanza nilishusha pumzi taratibu huku nikimtazama Dameri usoni mwake. Taratibu nilimvuta na kukilaza kichwa chake begani mwangu. Nisikilize. Hili tutashinda tu. Haijalishi kwamba dunia itatutazama vipi, ila ni lazima tushinde katika hili. Nilizungumza kwa kujiamini na ndipo dada Mary akaniambia ngoja nikalale. Alizungumza huku akiwa anasimama. Alinipiga busu shavuni na kuondoka sebuleni hapa. Hadi kuna pambazuka sikuweza kupata hata lipo la usingizi. Niliingia chumbani, nilimkuta Bianca akiwa anajigeuza geuza tu kitandani. Hey. Nilimuita hivyo Bianca kwa sauti ya chini sana huku nikiwa ninakaa pembeni ya kitanda hiki. Ulikwenda wapi? Nilikuwa sebuleni kidogo nikituliza tuliza mawazo. Come here. Bianca alinivuta na kukilaza kichwa changu kwenye kifua chake kilichokuwa kimejazia vizuri. Natambua kwa sasa Ethan upo kwenye wakati mgumu sana. Ila nimejaribu kufikiria jinsi gani tunaweza tukafanya mara baada ya kuipata hiyo formula. Ila nimepata wazo moja. Wazo gani? Natambua kwamba Camila anakuinda kwa ajili ya hiyo formula. Ikitokea kwamba tumeipata, kutokana kwamba mimi na uwezo mkubwa sana katika mambo haya, nitajaribu kutengeneza formula nyingine inayofanana na formula hiyo na nitaibadilisha kidogo tu. Wakilitengeneza hilo bomu, litakalotokea hapo litawaangamiza wao wenyewe. Unaweza yani wewe unahisi kwamba wanaweza kufikia hatua kutengeneza bomu ambalo litawateketeza wao wenyewe? Kwa jinsi ambavyo nitabadilisha hiyo formula, hakuna ambaye atafahamu ya kwamba imebadilishwa. Wewe niamini katika hili. Hapo nilinyanyua kichwa changu kidogo na kisha nilimtazama Bianca usoni mwake. Sio kama sikuamini. Katika hili nakuamini. Nashukuru kwa kuniamini. Naam, baada ya kupata kifungua kinywa, tulianza kujiandaa kwa ajili ya safari kuelekea katika milima ambapo ndipo ilipofichwa boksi jeusi. Boksi jeusi lililohifadhi formula ya kutengeneza bomu kubwa sana la nyuklia ambalo linaweza kuisambaratisha dunia katika wakati mdogo sana. Majira ya saa 12 za jioni, tukaianza safari kuelekea katika misitu hiyo, huku mimi ndo nikiwa dereva na Dameri akiwa na kazi ya kunisomea ramani ya wapi tupite hadi tufike kwenye hiyo milima. Majira ya saa 4 za usiku tulifika kwenye milima hiyo. Tukatafuta sehemu ambayo tukisimamisha gari hili hakuna mtu ambaye anaweza kuliona. Tukashuka kwenye gari huku tukiwa tuna bunduki pamoja na tochi kubwa, makoti makubwa Tuliokuwa tumevaa kidogo yalikuwa yanatusaidia kuweza kupambana na baridi kali sana iliyopo kwenye hii milima. Ethan, hivi rafiki yako yule jini hajafika bado? Dameri aliuliza huku akiangaza angaza katika hili eneo ambalo Ethan aliahidi ya kwamba tunaweza tukakutana naye hapa. Atafika tu. Nilizungumza huku nikichukua ramani hii kutoka mikononi mwa Dameri na kisha nikaifungua. Nilianza kutazama njia ambayo tunapaswa kuweza kuipita. Jamani, kumbukeni kufunga bastola zenu viwambo vya kuzuia sauti, kwa maana ya kwamba kwenye misitu kama hii kuna patrol ambao ni maaskari wa misitu. Na pia mkumbuke kwamba kuna wanyama wakali sana. Hivyo tunatembea kwa ukaribu, hakuna kupeana nafasi kubwa ya kutembea. Tumeelewana? Maagizo yangu yaliwafanya Bianca na Mary kutingisha vichwa wakimaanisha kwamba wamenielewa kwa kile ambacho ninakizungumza. Tukaanza safari ya kupandisha katika misitu hii ambayo ina mapango mengi vibaya mno. Hey, kuna sehemu inabidi uweze kumwaga damu yako ili mizimu iweze kuwakubalia kupita katika hilo eneo. Hapo nilisikia sauti ya Ethan ikiniongelesha mimi mwenyewe. Nikasema, damu? Damu kiasi gani? Kidogo tu, kwa maana damu inahitajika. Hivi na hawa wanyama? Nipo na nyinyi. Hakuna mnyama ambaye anaweza kuwadhuru. Ila tukifika katika hilo pango, lazima uweze kumwaga damu katika hilo pango ili muweze kuingia ndani. Sawa. Hapo tulizidi kupandisha katika majabali makubwa. Tulifanikiwa kufika katikati mwa pango moja hivi kubwa sana ambalo ndani ya hilo pango ndipo lilipohifadhiwa hilo boksi jeusi. Jamani, ramani inaonyesha ni hapa. Dameri alizungumza kwa kihema sana. Nilimtazama Bianca na nikamwona akiwa ameinama huku ameshikilia magoti yake kwa sababu shughuli ya kupandisha mlima huu sio ndogo. Nilichomoa pale kisu kidogo kwenye mfuko wangu wa suruali nilikuwa nimevaa, nikajikata sehemu ndogo kiasi na damu zikaanza pale kunimwagika. Nilianza kuzimwaga katika mlango mkubwa wa hili pango. Dameri aliniuliza, mbona unafanya hivyo? Dameri aliniuliza huku akiwa amejawa na mshangao mkubwa mno usoni mwake. Nikasema ndio masharti yanavyohitajika. Hatutaweza kuingia ndani ya hili pango pasipo kufanya hiki ninachokifanya. Wakati nayezungumza hayo, ghafla tulianza kuona mwanga wa njano ukianza pale kuwaka ndani ya hili pango. Pango hili ambalo hapo awali tuliona giza kubwa sana. What? Dameri alishangaa huku akiwa amejawa na mshangao, kwa maana ya kwamba hili jambo ni la kutushangaza sisi sote. Tuingieni ndani. Nilizungumza huku nikianza kutangulia mimi. Milio ya ajabu ajabu ilizidi kutupa wasiwasi na uoga mwingi mno. Hata kama una silaha, ila ukisikia milio ambayo haieleweki na haujui inatokea wapi, hakika inaogopesha vibaya mno. Ni nini hivyo? Bianca alizungumza huku akiwa amelishikilia koti langu kisawasawa. Nikasema twendeni. Hapo mimi nilijikaza tu kuzungumza hivyo, ila ukweli hata mimi mwenyewe pia nilikuwa naogopa sana. Tukafika kwenye eneo lenye ukumbi mkubwa sana wa hili pango, huku kukiwa kumejaa masanamu ya watu maarufu wa zamani, akiwemo hata Adolf Hitler. Katika huu ukumbi kuna eneo lina jukwaa dogo ambalo kwa juu yake kulikuwa kuna boksi hili jeusi.
Ethan, nenda wewe mwenyewe ukalichukue.
Niliweza kuisikia sauti ya jini Ethan, nikawapa ishara ya hawa kunisubiri, yani Bianca na Dameri. Nikapiga hatua za taratibu zilizokuwa zimejaa umakini wa hali ya juu. Nilipandisha ngazi 6 za jukwaa hili, nikalifikia boksi hili ambalo kwa miaka mingi nimekuwa nikiandamwa nalo pasipo hata mimi mwenyewe kuweza kufahamu ni wapi lilipo. Taratibu nikausogeza mkono wangu kulia ili kuweza kulishika boksi hili. Nikalinyanyua na kushuka kwenye ngazi kwa hatua hizi za taratibu. Ghafla mwili wangu ulianza kusisimka. Tukaona pale watu waliokuwa wamevalia mavazi meupe wakikatiza katikati ya ukumbi huu, jambo lililotufanya tutamani kukimbia, ila nguvu za miguu zikatuishia kabisa. Watu hawa ambao hawakanyagi ardhi waliendelea kututesa kwa kukatiza katiza karibu yetu. Ethan. Hapo nilisikia sauti ya Mzee Krop nyuma yangu. Nikageuka ghafla, nilimwona Mzee Krop akiwa anaelea hewani, huku naye akiwa amevalia mavazi meupe.
Nilimtazama Dameri kwa jicho la kuibia, naye nilimshuhudia akimtazama baba yake aliyekuwa amesimama mbele yangu. Msiogope, Mzee Klopp alizungumza huku akiendelea kunitazama. Fungua hilo boksi. Kweli nikafungua boksi hili huku mikono yangu yote ikitetemeka kwa uoga mwingi mno. Nikakuta pale karatasi ambayo imekunjwa vizuri na kufungwa na kamba nyeusi. Karatasi hii kwa kuitazama inaonyesha ni ya miaka mingi sana. Fungua hiyo karatasi. Kweli nikaifungua karatasi hii. Niliona michoro ambayo sikuwahi kuiona hapo awali. Mzee Klopp taratibu alinisogelea. Alichukua karatasi hii na kisha akaniomba niweze kuvua koti pamoja na t-shirt. Nami nikatii, nikabaki tumbo wazi. Alinibandika karatasi hii kifuani mwangu. Nilihisi maumivu makali vibaya mno, na baada ya muda nikaona michoro yote iliyopo kwenye hili karatasi ikiwa imehamia mwilini mwangu. Haya yote yakiendelea, Bianca na Dameri walikuwa wanashuhudia. Wewe ndiyo formula sasa hivi. Kupitia wewe unaweza kuitawala dunia. Mzee Klopp alizungumza huku akikunja kunja karatasi hii ambayo bado ina michoro hiyo. Akairudisha ndani ya boksi hilo na kisha kanikabidhi. Baada ya muda mchache maandishi yote yakapotea mwilini mwangu. Hakikisha unawapatia wanachokihitaji. Kina nani? Utawaona. Maneno ya Mzee Klopp yaliniweka katika hali ya sitofahamu. Nilivaa nguo na tukapewa pale ishara ya kutoka katika pango hili. Kila kilichotokea kwenye macho yetu ni kama vile ndoto, ila ilikuwa ni hali ya kweli kabisa. Tulitoka ndani hili pango na taa zote za ndani za hili pango zikazima. Tukaanza kushuka kilima hiki huku sote tukiwa tuko kimya. Hapakuwa na mtu aliyeweza kumuuliza mwenzake swali. Tulifika katika eneo tulipokuwa tumeliacha gari letu na tukaingia ndani ya gari na kuondoka katika ile eneo. Ethan, naam. Nini utafanya juu ya hiyo formula? Hata sijui. Nilimjibu Bianca kwa kiufupi. Tukiwa tuko barabarani, nilijikuta nikipunguza kwanza mwendo wa kasi wa gari hili. Na hii ilikuwa ni mara baada ya kuona kizuizi cha wanajeshi kilichopo mbele yangu. Kiukweli sikutaka kuleta ubishi wa aina yoyote zaidi ya kukubali kusimama. Wanajeshi wanne waliokuwa wameshikilia bunduki zao vizuri wakalisogea gari letu na kutuamrisha kushuka. Ethan Klopp, upo chini ya ulinzi. Mwanajeshi mmoja alizungumza hivyo huku akininyoshea bunduki ya kichwa. Hapa sasa ndipo nikaanza kupata maana ya maneno ya Mzee Klopp alikuwa ameyazungumza kwangu. Mwanajeshi huyo akanisogelea na kunifunga pingu mikononi mwangu. Wakaniambia tunahitaji box jeusi. Mwanajeshi huyo alizungumza huku akinitazama usoni mwangu. Nikasema kama mnalihitaji boksi hilo, nahitaji dadangu na rafiki yangu waweze kuondoka ile eneo. Dada Mary akasema hapana Ethan, tutakuwa pamoja. Hapo dada Mary alikuwa anazungumza hivyo sauti ya majonzi. Nikamwambia hapana, mnapaswa kuweza kuondoka, niacheni mimi peke yangu. Natambua kabisa ya kwamba Kamila ndiye aliweza kuagiza, si ndio manake? Ndio, tumeagizwa na Kamila. Nikasema basi waacheni wale waondoke. Wanajeshi hawa wakashauriana na kisha wakakubaliana na pendekezo langu ambalo nilikuwa nimelitoa. Nikachukua boksi hilo ndani ya gari. Bianca na Mary wakaondoka eneo hili, wakaniacha mimi na wanajeshi hawa. Baada ya robo saa, helikopta moja ya jeshi ilitoka katika barabara hii ya magari, na muda huu unaoelekea alfajiri, hapakuwa na magari yaliyokuwa yanakatiza katika hii barabara. Kamila na wanajeshi kadhaa walishuka kwenye hii helikopta na wakanifuata hapa nilipokuwa nimesimama. Ethan, unahisi kwamba una uwezo wa kunikimbia? Natambua kwamba siwezi kukukimbia ikiwa niko chini ya kivuli cha mwamvuli wako. Nimekufanikishia kile ambacho ulikuwa unakihitaji na uambie watu wako waweze kukupatia. Hapo Kamila alitabasamu huku mwanajeshi mmoja akimkabidhi Kamila boksi hili dogo. Kamila alifungua boksi hilo na kutoa karatasi hiyo. Alifungua na kuitazama kwa sekunde kadhaa. Alifurahia vibaya mno. Sasa Ujerumani inakwenda kuitawala dunia tena. Una maana gani? Ni lazima tumshushe Marekani na sisi tuwe juu ya nchi zote kwenye dunia. Unamaanisha unataka kwenda kuanzisha vita ya tatu ya dunia, si ndio? Kamila akaanza kucheka kicheko cha kinafiki huku akiikunja vizuri hii karatasi. Nisikilize, nakupa nafasi ya mwisho kwenye maisha yako. Potea nchini Ujerumani na nisikuone tena kwenye ardhi ya hii nchi.
Endapo nitakuja kukuona basi nitakuwa kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Umenielewa Ethan? Kamila alizungumza kwa msisitizo. Wanajeshi hao wakanifungua pingu na kisha Kamila na wanajeshi waliokuwa nao wakaingia ndani ya helikopta yao na kuondoka, huku wanajeshi waliokuwa wameweka kizuizi barabarani wakaingia kwenye magari yao na wao pia wakaondoka, na nikabaki hapa niko peke yangu.
Vipi Ethan?
Hapo nilisikia sauti ya jini Ethan pembeni yangu. Nilimtazama na nikamwona akiwa na tabasamu. Huyu binti anamaanisha kwa kile anachokwenda kukifanya?
Ndiyo, ila hataweza kufanikiwa.
Kivipi?
Kitu wanachokwenda kukitengeneza ndicho kitakachowaua.
Manake mpaka wananchi wasiokuwa na hatia watakwenda kuuawa?
Hapana, ila yeye na watu watakaoungana nao kwenda kufanya majaribio ya mwisho katika kulijaribu bomu hilo.
Hadi kutengeneza bomu hilo itachukua muda gani?
Miezi 24.
Manake ni miaka miwili?
Ndiyo.
Hapo nikaona gari ndogo ikija kwa mwendo wa taratibu katika hii barabara. Nilisimamisha gari hili na kwa bahati nzuri dereva wa hili gari alikubali kusimama. Nikainama nikachungulia ndani ya gari hili, nikamwona mzee mmoja wa makamo. Bwana Klopp, vipi, mbona uko hapa? Nikasema mzee huyu aliweza kunitambua kwa haraka sana. Nikasema mzee wangu, niliharibikiwa na gari langu hivyo nimekosa msaada wa kurudi mjini. Ingia ndani ya gari tuondoke, kwa maana kwamba alfajiri sio salama wewe kuwa peke yako kwenye ile eneo. Nikamwambia nashukuru sana mzee wangu. Nikazunguka upande wa pili wa hili gari, nikaingia ndani. Taratibu tukaondoka eneo hili na kumwacha Ethan peke yake barabarani. Nilichoweza kugundua kwamba mzee huyu hakuweza kumwona Ethan. Hakuweza kabisa kumwona jini Ethan. Taratibu mzee huyu aliongeza sauti ya redio yake iliyomo ndani ya hili gari. Bwana, mimi naitwa Mula bwana. Nilicheza na baba yako timu moja miaka mingi sana nyuma. Na nilikuwa nacheza kiungo wa timu. Ila ni miaka mingi sana ya nyuma, na baada ya hapo nilihama timu na kuhamia ligi ya nchini Uingereza katika klabu ya Chelsea. Okay, sawa sawa mzee wangu. Ila vipi wewe, mbona hadi sasa hujajiunga kwenye klabu yoyote ikiwa una kipaji kizuri sana cha mpira au huhitaji wewe kucheza tena mpira? Nahitaji mzee wangu, ila nitaanza kucheza kwa msimu huu unaoanza mwaka huu. Fanya hivyo bwana, kwa maana kwamba ulimwengu unakuhitaji burudani yako. Mimi ni shabiki yako mkubwa sana Ethan. Kweli mzee? Kweli kabisa. Yaani mimi nimekuwa nikifuatilia toka ulipokuwa uko shule ya msingi. Kiukweli nashukuru sana mzee wangu. Na imani Ujerumani tunajivunia wewe. Kwenye World Cup lazima tuchukue kombe kwa mara nyingine. Mzee huyu alizungumza kwa furaha pasipo kufahamu ya kwamba mimi moyo wangu kwa sasa hauipendi kabisa Ujerumani, na hata kama ikitokea nimeitwa kwenye timu ya taifa ya hii nchi sitokubali kabisa. Mzee huyu akanipeleka mpaka nyumbani na nikawakuta Dameri na Bianca wakiwa wamejawa na wasiwasi. Nikaagana na mzee huyu Mula na nikawaelezea kila kitu Dameri na Bianca kilichokuwa kimetokea. Inakuwaje sasa? Kwa sasa nahitaji nielekee nchini Spain. Bianca pamoja na dada mtaelekea nchini Tanzania. We, Spain unakwenda kufanya nini? Nahitaji kurudi kiwanjani. Maisha yangu sasa nataka kuyaweka kwenye soka. Sitaki kuhangaika tena na matatizo ya hii dunia. Ila Ethan, kumbuka kwamba na sisi tunatakiwa kuweza kutengeneza bomu kwa kupitia ramani iliyopo mgongoni mwako ili kuhakikisha kwamba tunapambana na Ujerumani. Bianca alizungumza kwa msisitizo huku akinitazama machoni mwangu kwa umakini mno. Nikamwambia ulichokizungumza umekifikiria mara mbili mbili kweli? Au umezungumza ili mradi tu na wewe huo umezungumza? Ila Ethan, alichokizungumza Bianca ni kweli. Sikilizeni nyinyi. Ni damu za watu wangapi zitakwenda kuweza kumwagika kwa ajili ya mapambano haya kipuzi? Damu zilizomwagika kwa ajili ya haya mambo sasa zimetosha. Fungasheni kila kitu chenu mwelekee nchini Tanzania leo hii. Nadhani nimeeleweka kwenye hili. Nilizungumza kwa hasira na kuwafanya Dameri na Bianca kubaki midomo wazi, kwani hawakutarajia mara baada ya kupata hii formula kama mimi nitakuja kuamua uamuzi kama huu. Bianca na Dameri walionekana kukubaliana na mimi kwa shingo upande, yani ile sitaki nataka, lakini hapakuwa hata na mmoja wao alidiriki kufungua kinywa chake juu ya hili. Taratibu za kuelekea nchini Tanzania zikaanza. Hadi nafika majira ya jioni kila kitu kikawa kimekamilika na wakapata pale tiketi ya ndege itakayoondoka siku inayofuata. Kwa hiyo utaondoka lini Ujerumani? Dameri Aliniuliza huku akinitazama usoni mwangu. Nikamwambia nahitaji kuziweka sawa kampuni na kisha nitaondoka. Okay, sawa. Mimi naelekea nchini Tanzania. Na je, nakwenda kufanya kazi gani katika hiyo yani nchi ya ugenini? Utakuwa mmiliki wa kampuni ya mawasiliano niliyoianzisha huko. Ila Ethan, kumbuka kwamba professional yangu mimi ni daktari na sio mfanya biashara. Sawa, utasimama katika kampuni hiyo huku tukijenga hospitali kubwa ambayo utaweza kuisimamia. Na imani kwamba Ethan ataweza kunisaidia katika hilo. Okay, sawa. Alafu nilikuwa naomba ushauri wa jambo moja. Dameri alizungumza hivyo kwa upole na kwa haraka haraka nikamdadisi na nikatambua hilo jambo ambalo nataka niweze kumshauri hakika linamsumbua sana akilini mwake. Nikamwambia jambo gani? Kiukweli nahitaji kuwa na mtoto kwa sasa. Umri wangu unakwenda. Wenzangu ambao nilisoma nao mavyuoni huko sasa hivi wana familia zao. Mimi pekee tu ndo sina. Hebu niambie nifanyeje ili kuweza kuwa na mtoto? Umezungumza na Ethan juu ya swala hilo la mtoto? Ndio, nilishia kuzungumza naye ila hakunipa majibu ya kueleweka, na mwisho akaniambia kwamba yeye sio binadamu na endapo atanipatia ujauzito mimi, basi mtoto atakayezaliwa anaweza kuleta madhara kwenye jamii au anaweza kuwa na utofauti kabisa na watoto wengine wa kawaida. Kwa hiyo utafanyaje? Ndo hapo nilikuwa nafikiria niweze kumwomba Ethan nizae tu na binadamu mwenzangu, huku mahusiano yangu kati yangu mimi na yeye yataendelea tu kama kawaida. Unahisi atakubali? Ndio maana nikakuomba ushauri, kwa sababu wewe yule ni rafiki yako na mna urafiki wa miaka mingi. Okay, sawa, nitazungumza naye na kisha nitakujulisha. Nitashukuru katika hilo kaka. Sawa, kapumzika. Dameri alielekea chumbani kwake. Mimi nikaanza kufanya pale mawasiliano kwa wakurugenzi wote wanaosimamia kampuni zangu na nikaahidi kuweza kukutana nao kesho majira ya saa 4 za asubuhi. Siku iliyofuata nikawasindikiza Bianca na Dameri mpaka uwanja wa ndege, na nilipohakikisha wamepanda ndege na ndege imeondoka uwanjani, mimi nikaelekea katika kampuni yangu inayoshughulika na masuala ya utengenezaji vifaa vya michezo, ambapo hapo ndipo nilipoahidiana na wakurugenzi wa kampuni zangu zote kuweza kuonana. Kila mfanyakazi alibahatika kuniona alijawa na furaha kubwa sana, kwani ni kwa kipindi kirefu sana sijaonekana kwenye upeo wa macho yao. Saa 5 kamili za asubuhi tukaanza pale kikao hiki ambacho lengo kubwa ni kufahamu juu ya ripoti za kiuchumi kwa kipindi chote ambacho nilikuwa sipo kazini. Hakika wakurugenzi wangu hawa wameweza kufanya kazi ambayo inahitaji kupongezwa. Kila kampuni imepanda kiuchumi kwa asilimia nyingi mno. Nisikilizeni. Ninawaamini sana na naomba tuzidi kujitanua katika uzalishaji. Tumekuelewa Mheshimiwa Rais. Basi mimi niwatakie mchana mwema na kikao ndo kimeishia hapa. Nilizungumza huku nikinyanyuka na kuwafanya wakurugenzi wangu wote kunyanyuka. Tulipeana pale mikono na kisha nami nikaondoka huku nikiwa niko tayari nimeshawasiliana na marubani wangu ambao nitaondoka nao na ndege yangu binafsi kuelekea nchini Spain.
Hey.
Hapo jini Ethan alinishtua huku akiwa amekaa katika siti ya pembeni ambayo mimi nilikuwa nimekaa. Ethan, mimi naendesha bwana. Masuala kunishtua naweza nikapata ajali ujue.
Ila huwezi kupata ajali ukiwa uko na mimi.
Okay, sawa, Nimeongea na Dameri anahitaji mtoto. Vipi hilo? Limekaje?
Nimewasikiliza kila mlichokuwa mnakizungumza.
Kwa hiyo wewe umeamuaje juu ya hatima ya dadangu? Umri wake ni kweli unakwenda ujue.
Nitampatia.
Sawa, utampatia. Je, huyo mtoto atakuwaje?
Siwezi jua, ila tu nitampatia. Sitomruhusu azae na mwanaume mwingine.
Okay, poa, mimi nakwenda Spain. Hebu niambie safari yangu je itakuwa ya mafanikio au?
Ndio, itakuwa ya mafanikio.
Okay, poa. Acha nielekee nyumbani na kisha nitaelekea uwanja wa ndege.
Hakuna tatizo.
Hapo nikafika nyumbani, nikabeba kila kilicho changu na kisha nikaelekea uwanja wa ndege na kukuta ndege yangu pale iko tayari imeshaandaliwa kwa ajili ya safari. Majira ya saa 2 za usiku safari kuelekea nchini Spain ilianza, huku ndani ya ndege hii nikiwa niko na rubani wangu wawili tu. Nikafanya mawasiliano na kocha wa timu ya Real Madrid. Alifurahi sana juu ya ujio wangu na akaniahidi kwamba atahakikisha kwamba ananipokea katika kiwanja cha ndege. Nilifika nchini Spain, nilipokelewa na kocha huyu kwa siri sana pasipo waandishi wa habari kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Tukaelekea nyumbani kwake ambapo niliweza kupokelewa kwa furaha kubwa sana na mke wake pamoja na wajukuu zake wawili nilikuwa nimewakuta hapa. Wakaniambia karibu sana, nikamwambia nashukuru mama.
Nilipewa pale chumba changu ambacho nitakitumia kwa kipindi chote ambacho nitakaa nyumbani hapa, na pale nitakaponunua nyumba yangu basi nitahamia kwenye nyumba yangu hiyo. Siku hiyo kwa kusaidiana na kocha wangu tukaanza kufuatilia kibali cha mimi kuishi nchini Spain na kucheza soka katika hii nchi. Kutokana na umaarufu wa kocha pamoja na umaarufu wangu, vilitusaidia sana kuweza kupata vibali vyote ambavyo tulivitafuta. Baada ya kumaliza hatua hiyo, nikapelekwa katika bodi ya usajili ya klabu hii kubwa nchini Spain na duniani kwa ujumla. Sasa bwana, kabla ya kumsajili inabidi akapimwe kwanza vipimo vyote. Mmoja wa wakurugenzi wa usajili alizungumza hivyo. Nikasema hilo kwa upande wangu halina shida kabisa. Okay, sawa, madaktari wetu wako tayari kwa ajili ya zoezi hilo la vipimo, na ukishamaliza kufanya vipimo basi tutakaa mezani na kujadili juu ya maslahi yako. Nikasema okay, sawa sawa. Kutokana na kwamba siku ya leo muda umekwenda sana, ikatulazimu kufanya vipimo hivi vya afya siku inayofuata. Jopo la madaktari na manesi wakaanza kazi yao ya kunipima kuanzia damu mpaka magonjwa mengine ambayo sio ya kuambukiza kama kisukari na saratani. Jambo la kumshukuru Mungu, hali yangu ya afya ilikuwepo vizuri sana na sina tatizo la aina yoyote. Karibu sana Madrid, daktari mkuu alizungumza huku akinipa mkono. Nikamwambia nashukuru sana dokta. Vipimo vyangu vikarudishwa kwenye bodi ya wasajili. Kutokana na kwamba vimethibitishwa na daktari wao kwamba sina tatizo lolote, wote wakaridhika. Na imani ya kwamba masharti yangu mimi niliweza kumweleza kocha kwa kipindi cha nyuma. Jambo moja kubwa, ninahitaji kulipwa mshahara mkubwa sana kupita wachezaji wote hapa duniani. Lakini pia kodi za mapato ya nchi zisiingie kwenye mshahara wangu. Na kutokana na kwamba sijatoka kwenye klabu yoyote, hivyo sitohitaji pesa za usajili. Viongozi hawa wa bodi ya usajili walitazamana huku wakionekana kufurahishwa sana na masharti yangu, kwani sio magumu sana. Wakasema tutakulipa pound 600,000 kwa wiki. Nikasema sihitaji huo mshahara, kwa maana kwamba nimekuja hapa kuhakikisha kwamba ninaweka rekodi ya kipekee katika timu hii. Okay, basi tunakupa nafasi ya wewe. Unahitaji kulipwa kiasi gani? Nikasema pound milioni 1.5 kwa wiki inanitosha. Watu wote walitazamana huku wakiwa wamejawa na mshangao mkubwa mno, kwani kiasi kikubwa mno cha pesa kwa mchezaji kulipwa. Nikasema kama mtohitaji basi kuna klabu kubwa zinanihitaji. Naweza nikaelekea huko na wako tayari kuweza kunilipa kiasi hiko kikubwa cha pesa ambacho mimi nakihitaji. Jambo ambalo mimi limenifanya nije hapa ni kutokana tu na ahadi niliyokuwa nimeiweka kwa kocha. Kama ingekuwa sivyo basi nisingeweza mikuja huko. Hapo nilizungumza kwa msisitizo na kuwafanya viongozi hao kushusha kwanza pumzi huku wakiwa na tafakari. Ikawa lazima kuzungumza na rais wa timu hiyo, japo naye aliweza kushtushwa mno kwa kiasi hicho cha pesa. Ile ikabidi sasa akubaliane na viongozi hao ili kuweza kuinasa saini yangu. Makubaliano yalipofika mwafaka, walinipa pale mkataba wa miaka 4. Kutokana na kwamba ni utaratibu wa klabu zote zinapomsajili mchezaji, ni lazima wawaeleze waandishi wa habari na mchezaji asaini mbele ya waandishi wa habari. Ndivyo jinsi ilivyokuwa kwangu. Nikakabidhiwa pale jezi yenye namba 9 mgongoni huku ikiwa imeandikwa jina la Ethan. Picha nyingi sana zilipigwa na waandishi wa habari. Nilisaini mkataba huu wenye vipengele ambavyo endapo mkataba wangu ukiisha baada ya miaka hii 4 ninaweza kuongeza au kuondoka katika hii klabu. Kipengele kingine kilikuwa kinaeleza endapo itajitokeza klabu yote duniani kuamua kuninunua kabla ya mkataba wangu kuisha, basi wataninunua kwa kiasi cha paundi bilioni 1, kiasi ambacho sidhani kama kuna klabu yote duniani kitaweza kuweza kuvunja mkataba. Habari ya mimi kusajiliwa na klabu kubwa ya Real Madrid zilizidi kusambaa duniani. Mashabiki wangu wa mpira ambao kwa kipindi kirefu walikuwa na hamu na mimi walizidi kuongezeka katika akaunti za Instagram pamoja na Twitter. Nilifanikiwa kununua jumba la kifahari katika mji huu wa Madrid, jumba ambalo lina kila aina ya starehe niliyokuwa nahitaji, ikiwemo kiwanja cha mpira. Nikaipa tena kampuni kubwa ya ulinzi kuhakikisha kwamba nyumba yangu inawekewa ulinzi mkubwa na hakuna adui ambaye anaweza kuivamia. Nilinunua gari 4 za kifahari, BM i8, Ferrari 458, Lamborghini pamoja na Audi. Hey, ni mimi naongea. Nilizungumza kwa sauti huku simu yangu ikiwa iko sikioni mwangu. Ethan? Latifa alizungumza kwa shauku kubwa mno, kwani kwa kipindi kirefu sana toka niondoke nchini Tanzania sikuwahi kuzungumza naye. Nikamwambia ni mimi. Latifa alianza kuangua kilio cha furaha. Ethan, unajua nimeona kwenye TV mume wangu ndoto zako zimefanikiwa. Yeah, kesho nitajaribu kuzungumza na ubalozi wa Tanzania kwa huku wakufanyie, yani wafanye juu chini uweze kupata visa na uje huku. Nahitaji uishi na mimi. Nina amani sana moyoni mwangu. Ethan, Ulipo moyo wangu kwa furaha ujue. Niamini mimi nitafanya hayo usiku wa leo. Nitashukuru sana mume wangu, nakupenda sana sana. Nakupenda pia mama. Msalimie Roman, msalimie Queen pamoja na Claudia. Usijali, salamu zimefika. Nampokea dada yako na namtambulisha kwa kampuni yako na amekuwa ni usukani wa kuweza kuiongoza kampuni yako. Nashukuru sana kwa hilo. Acha niwahi mazoezini, nadhani tutawasiliana kesho. Okay, poa, nakupenda. Nakupenda pia. Hapo nikakata simu hii, nikaingia kwenye gari langu aina ya Audi, nikaelekea katika kiwanja cha mazoezi. Kitendo cha kufika kiwanjani hapo ikiwa ndo mara yangu ya kwanza kuanza mazoezi rasmi, waandishi wa habari walinivamia pale, walianza kunipiga picha za kutosha, huku wengine wakinihoji juu ya usajili wangu. Sikuwajibu kitu cha aina yoyote zaidi ya kujumuika na wachezaji wenzangu ambao hapo awali niliweza kuwaona kwenye television. Mazoezi kwa siku ya leo yakaenda vizuri sana. Baada ya wiki 3 za mazoezi, nikazoeana na wachezaji wenzangu huku wote wakifurahia juu ya uwepo wangu katika hii timu. Uzuri ni kwamba katika kikosi cha kwanza mimi ndiye mwenye umri mdogo kuliko wachezaji wote. Mechi ya kombe la hisani. Tunaanza na wapinzani wetu Barcelona. Tunahitaji kuchukua kombe hilo ili kuanza msimu huo vizuri. Kocha alizungumza huku akiwa amesimama katikati yetu. Ethan, japo kwa sasa tunapata maoni mengi sana kutoka kwa wachambuzi wakubwa, wengine wakilalamika kwa kiasi tulichokulipa, ila hii ndio mechi yako ambayo unatakiwa kuonyesha thamani yako. Hakikisha ufanye makosa. Nikasema usijali kocha, nitafanya hivyo. Kocha, kwa huyo wala huna haja kumweleza afanye nini. Mimi namjua sana Ethan. Rafiki yangu Fernando ambaye kwa sasa ndiye kipa nambari 1 wa timu hii alizungumza na kuwafanya wachezaji wenzangu kutabasamu. Kocha akasema sawa, mtapumzika kwa siku ya kesho. Kesho kutwa ni siku ya mechi. Hivyo mnapaswa kuhakikisha kwamba mnawahi mapema na tunaelekea katika jiji la Barcelona mapema iwezekanavyo ili kuzuia mazingira mji huo. Tukasema sawa kocha. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo tuliruhusiwa kuondoka kiwanjani hapa. Tukaongozana na Fernando hadi nyumbani kwake. Nilimkuta mke wake ambaye ni Mexico mwenzake. Akanitambulisha pale kwa furaha na tukapata chakula cha jioni kwa pamoja, huku tukikumbushiana juu ya mambo mengi tuliyofanya kipindi tukiwa tuko shuleni. Majira ya saa 2 za usiku niliondoka nyumbani kwa Fernando na nikarudi nyumbani kwangu. Ukubwa wa jumba langu hakika ninahitaji mke wa kuweza kuishi naye. Siku iliyofuata, kama nilivyokuwa nimemwahidi Latifa, nitafuatilia juu ya kupata visa ya kuja huku. Balozi wa Tanzania hapa Spain akaniahidi kuweza kulishughulikia jambo hilo ndani ya wiki tu. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, wachezaji wote tulikutana katika klabu yetu. Tukapanda basi iliyotupeleka mpaka uwanja wa ndege na kisha tukapanda ndege kuelekea katika mji wa Barcelona. Ilituchukua saa 1 na dakika 15 kufika katika mji huu. Moja kwa moja tukaelekea hotelini kwa ajili ya kuweza kujipumzisha mpaka majira ya saa 10 za jioni ambapo ndipo mechi yetu itachezwa katika kiwanja cha Camp Nou. Ethan, hutoanza katika hii mechi. Nikasema sawa kocha. Kocha alipanga mipango yote ya jinsi tutakavyokwenda kucheza kiwanjani hapa. Majira ya saa 9 tukaingia katika basi letu tukaelekea uwanjani. Kila mchezaji alikuwa amevalia tracksuit nyeupe. Tukapokelewa uwanjani hapo kwa shangwe za mashabiki wetu ambao wamesafiri nao kutoka katika mji wetu ili kuja kushuhudia mechi hii ambayo ni kubwa sana kwa hii nchi. Tukavalia pale jezi zetu, huku kwa mara ya kwanza nikivaa jezi ya hii timu. Wachezaji waliopangwa kwanza wakatangulia katika kupanga mstari wa kuelekea uwanjani, huku sisi ambao tutaingia katika mapendekezo ya kocha, yani substitution, basi moja kwa moja tukaelekea katika viti vya benchi la ufundi. Waandishi wa habari hawakusita kunipiga picha, huku wengine wakiendelea kunirekodi. Hakika uwanja ulikuwa ni mkubwa na una watu wengi vibaya mno. Mchezaji mwenzangu aliniuliza, vipi una wasiwasi? Nikasema hapana. Kuwa na amani, hawawezi kutufunga. Nikasema nashukuru. Mchezaji mwenzangu alikuwa anaitwa Nacho. Wachezaji wenzetu wakaingia pale kiwanjani huku vifijo na shangwe vikitawala uwanja mzima. Wachezaji pale walipeana mikono na kutawanyika. Kipenga cha mwamuzi kikalia na mpira huu ukaanza kwa kasi ajabu sana, huku wachezaji wa Barcelona walikuwa wanatushambulia kwa spidi ya ajabu. Dakika 5 Lionel Messi alifunga goli la kwanza kwa follow nzuri mno ambayo Fernando alijitahidi kuruka ila alishindwa kabisa kuupata huo mpira. Kocha alizidi pale kutoa maelekezo na wachezaji wenzetu walijitahidi sana katika kushambulia. Kila walichokifanya kiliwawia ugumu. Dakika 22 Luis Suarez alitufunga goli la kichwa. Na hapo ilikuwa ni baada ya kuunganisha cross nzuri kutoka kwa Iniesta.
Kwanza nilishusha pumzi nyingi sana kwa sababu kwa jinsi wachezaji wa Barcelona walivyokuwa wanapiga pasi nyingi na zenye kasi, zimewawia wachezaji wangu kushindwa kabisa kumiliki mpira. Kona ya dakika 45, Pique akatufunga goli la kichwa. Mpaka tunakwenda mapumziko tuko nyuma goli 3 unaambiwa. Kocha akasema Benzema utapumzika, Ethan unaingia, Ronaldo na Bale hakikisheni kwamba mnaingia kwenye box la wapinzani. Nikasema sawa kocha. Ebana, tukarudi uwanjani huku nikiwa nimevaa jezi yangu vizuri tu. Mashabiki wa timu yangu karibia wote walisimama na kuanza kunishangilia. Refa alipuliza pale filimbi, mchezo ukaanza kipindi cha pili, huku karibia timu nzima ilikuwa inaniangalia mimi. Nikapata pasi moja maridadi kutoka kwa Isco, nikawazunguka mabeki wawili wa Barcelona ambao walikuwa wananifuata kwa kasi ya ajabu mno. Nikapata nafasi ya kulitazama goli kwa mguu wangu wa kushoto kudadeki, nikachia shuti moja kali ambalo halikukosea kuelekea nilipokuwa nahitaji liende. Shuti moja kwa moja, mpira ukamshinda golikipa, wavuni ukazama waya. Bana, shangwe lilitawala huku wachezaji wenzangu wakinifuata na kunikumbatia kwa furaha mno. Goli hili likanyanyua morali ya wachezaji wenzangu. Tukaanza pale kuwaandama wachezaji hao wa Barcelona, huku miguu yangu ikiwa ina kazi ya kuwakimbiza na kuwapiga vyenga vyenga vya uzalilishaji unaambiwa. Nilitoa bonge moja la pasi ambayo ilimfikia vizuri mno Cristiano Ronaldo kichwani mwake. Alipiga heda kichwa kizuri mno kilichomshinda golikipa, mpira ukaingia wavuni. Kuingia kwangu ndani ya kiwanja hiki kulizidi kuzaa matunda, kwani nilipiga shuti jingine ambalo likaenda likambabatiza beki wa Barcelona kwa mpira huo wavuni. Mpaka dakika ya 70 goli 3-3 naambiwa. Dakika 20 zilizobaki sasa ndo zitaamua nani atakuwa mshindi wa hili kombe la hisani. Barcelona wakaanza mpira kwa kasi sana, huku kila mchezaji akijitahidi kupata ushindi. Viungo wa timu yangu wakisaidiana na mabeki hawakukubali kabisa tushambuliwe sana, hivyo wakakaba kwa juhudi zote na mipira wakawa wanaipandisha kwetu. Mchezaji mwenzangu ambaye anaitwa Bale alimpita beki wa kushoto na akaingiza cross moja ya juu. Bana, sikujali kuumia. Nilijigeuza kwa kasi kubwa sana nikapiga tik-tak, na kwa bahati nzuri mpira huo niliweza kuupata vizuri sana mguuni mwangu. Hadi ninatua chini na kutazama golini, nilishuhudia nyavu zikitingishika huku mashabiki wote wakinyanyuka na kushangilia. Wachezaji wenzangu wakaja pale kunilalia hapa hapa, huku kila mmoja akiwa na furaha kubwa mno. Tukanyanyuka huku sasa tukiwa tunaongoza kwa goli 4. Wapinzani wetu wakaanza mpira, ila kutokana na tayari tumeshawazidi nguvu, hivyo kuwapokonya mipira ikawa ni jambo rahisi mno. Nilifanikiwa kupata mpira nikiwa katikati ya uwanja, nilimtazama golikipa, nilimwona akiwa ametoka golini. Nilikunjua mguu wangu kushoto nikachia shuti moja kali. Mpira ulianza kuambaa hewani huku golikipa akianza kurudi nyuma. Kitendo cha kufika golini ili aokoe mpira huo, alijikuta akizama nao nyavuni. Hakika ni siku yangu nzuri sana kwa maisha yangu ya soka. Wachezaji wenzangu walinikumbatia kwa furaha mno. Goli hili likawa limewanyong'onyesha kabisa wapinzani wetu, na hadi sasa ni 5-3. Cristiano Ronaldo yeye alichezewa dhambi nje kidogo ya boksi la wapinzani wetu, na refa akaweka pale faulo inayoelekea golini mwa Barcelona. Cristiano Ronaldo akasema, dogo, piga hiyo faulo. Ronaldo aliniambia huku akiwa ameweka mpira huo sehemu ambayo aise refari ndo alikuwa ameagiza uwekwe. Refari mara baada ya kupiga hatua zake akachola pale mstari, na mimi nikarudi nyuma hatua kama 4 huku nikitazama ukuta wa wachezaji hao wa Barcelona. Refa akapiga pale filimbi. Mimi kwa mguu wangu wa kulia nilipiga bonge moja la shuti zito la chini chini. Wachezaji wa Barcelona walijikuta wanaruka juu na mpira ulipita chini ya miguu yao ukaenda kuingia wavuni, jambo ambalo lilizidi kunyanyua shangwe kwa mashabiki wa timu. Wachezaji wenzangu walinipongeza sana, kwani hadi sasa nimefunga goli 5 peke yangu. Wapinzani wetu wakaanza pale mpira. Kitendo cha Lionel Messi kutoa pasi ambayo sikujua alikuwa anampatia nani, mimi nikaudaka mpira. Nikaanza kukimbizana na mabeki pembezoni mwa uwanja. Mabeki japo wana nguvu, ila nami niliweza kutumia misuli yangu na wakashindwa kuweza kuchukua mpira miguuni mwangu. Nikapata nafasi ya kuweza kuingia katikati ya mabeki, nikapiga bonge moja la shuti lililokunja mithiri ya ndizi na mpira ulimshinda golikipa ukaenda ukaingia wavuni. Mashabiki wote wa Barcelona wakakaa kimya, huku mashabiki wetu wa Real Madrid waliovalia jezi nyeupe na kurusharusha bendera nyeupe walizidi kushangilia kwa furaha kubwa mno. Mpira mpaka unakwisha, goli ilikuwa ni 7-3. Refa alinikabidhi mipira yangu miwili kwa sababu nilikuwa nimefunga goli 6 katika mechi moja. Messi alinifuata akaniambia, hongera dogo, naomba jezi yako. Messi alizungumza huku akinifuata, nilivua jezi yangu naye akavua ya kwake, tukabadilishana pale. Messi aliniambia, ukiendelea hivyo utavunja rekodi ya Pele, pambana.
Baada ya Messi kuzungumza maneno hayo akaondoka. Wachezaji wenzangu walinipa pale mikono ya kunipongeza. Kocha alinifuata na kunikumbatia kwa nguvu mno, akaniambia hongera sana Ethan. Nikamwambia nashukuru. Umeonyesha kwamba sijakosea kukuleta kwenye timu. Nikasema asante sana kocha. Nikawakabidhi jezi pamoja na mipira hawa wasaidizi wa kocha. Tukapewa pale t-shirt nyingine kwa ajili ya kwenda kupokelea medali pamoja na kombe la hisani. Jukwaa baada ya kuandaliwa, wachezaji wa Barcelona walikabidhiwa pale medali zao na kisha tukafuata sisi na kuanza kukabidhiwa medali na rais wa shirikisho la mpira katika nchi hii ya Spain. Kila kiongozi hakusita kunipa hongera kwa juhudi nilizokuwa nimezionyesha. Nikavalishwa pale medali na rais huyu na kisha tukakusanyika katika jukwaa hili kusubiri kapteni wetu kuweza kukabidhiwa kombe hili. Kapteni wetu Sergio Ramos alikabidhiwa kombe hili, akaja sehemu tulipo, akalinyanyua kwa nguvu. Baruti pale zenye vikaratasi vingi sana zikaanza kulipuka. Kila mchezaji alianza kulishika kombe hili na kulinyanyua juu. Ilifika zamu yangu nami nikalishika na kulinyanyua juu juu. Wachezaji wenzangu wakashangilia kwa furaha mno. Baada ya shamra shamra za hapo uwanjani, tukaelekea kwenye vyumba vyetu vya kubadilishia nguo. Tukabadilisha pale nguo na tukaondoka uwanjani hapa. Moja kwa moja sasa tukaelekea uwanja wa ndege kurudi katika mji wetu wa Madrid. Mapokezi ya uwanja wa ndege yalikuwa ni makubwa sana kiasi cha kumshangaza kocha. Nimecheza kwenye timu hii na hadi sasa hivi nimekuwa kocha. Hakika sijawahi kuona mapokezi makubwa kama hayo. Kocha alizungumza huku akinitazama usoni mwangu. Mashabiki wengi walikuwa wameshika mabango yenye jina langu, huku wengi wakionekana kunipenda. Usije ukavimba kichwa kwa mechi moja. Kuna mechi nyingi sana mbele yetu. Kocha alizungumza huku akinitazama usoni mwangu. Usiku huu hapakuwa na mchezaji aliyeondoka eneo la klabu yetu ilipo. Shangwe na furaha zilitawala, huku wenye wake na wachumba zao walikuwa wakijumuika nasi katika kusherehekea ushindi huu mkubwa tuliokuwa tumeupata kutoka kwa wapinzani wetu wa jadi. Hey, naitwa Shaviela. Dada mmoja mrefu na mwembamba alikuwa na nywele ndefu zilizokaribia kufika magotini aliniongelesha huku akinipa mkono. Niliutazama mkono wake na kisha nikaupokea. Nikamwambia nashukuru kukufahamu. Naitwa Ethan. Usijali nakujua. Nikamwambia nashukuru. Ah, una mtu yoyote unayemsubiri kwenye hii party? Nikamwambia hapana, niko mwenyewe. Unaweza kujumuika na wewe? Nikamwambia kuna tatizo. Kwani umekuja na nani? Ah, nimekuja na mke wa Ramos. Mimi na yeye ni marafiki. Nikamwambia okay, poa. Wanaokunywa wakaendelea kunywa, wanaovuta nao wakaendelea kuvuta shisha na sigareti. Hakika maisha ya ushindi ni mazuri asikwambie mtu. Kwa kumtazama kwa haraka haraka, Shaviela amenitamani, ila anashindwa tu kuzungumza ukweli wa moyo wake. Mbona uko kimya? Ah, hakuna, ila naweza nikakuuliza swali. Uliza. Una msichana? Ndio, na ila yuko nchini Tanzania kwa sasa. Oh, anaitwa nani? Mbona umemuulizia? Ah, kama ni vibaya naomba unisamehe. Hapana, nahitaji kujua kwa nini umemuulizia. Ah, ningependa kufahamu tu hilo. Anaitwa Latifa. Ah, nashukuru kukufahamu. Ah, thamani sana. Naitwa Jonathan, ni mwandishi wa habari na TV. Nina mahojiano mafupi na wewe. Je, tunaweza tukazungumza? Oh, okay, sawa. Shevela, samani, naomba niweze kuzungumza kidogo. Hakuna tatizo, Ethan. Hapo tukasogea pembeni na mwandishi huyu wa habari wa hii klabu. Kameramani akaanza pale kurekodi, yani akaanza jukumu la kurekodi. Akaniuliza, unajisikiaje kuhusiana na ushindi huu mkubwa wa kwanza wa klabu yako? Na wewe umefunga hat-trick mbili mfululizo ikiwa ni rekodi pekee ambayo umeweka katika kiwanja cha Barcelona. Nikasema kwanza najisikia vizuri kwa kweli. Ni jambo kubwa sana kwenye maisha yangu. Na sikutarajia kama tunaweza tukatoka nyuma kwa goli 3 mpaka kufikisha goli 7. Namshukuru Mungu kwa hilo. Je, unawaambiaje mashabiki wa Real Madrid kwa duniani kote? Nikasema naomba tu waniamini, haijalishi ni magumu mangapi ambayo yanaweza kutokea katika msimu tunaokwenda kuanza, ila tu wanachotakiwa waweze kuniamini. Hapo ghafla nikajishtukia nikimwagiwa maji mwili mzima na Fernando kwamba happy birthday Ethan. Fernando alinishtua sana, kwani hakika sikuweza kukumbuka siku yangu ya kuzaliwa aisee. Fernando akasema saa 6 usiku sasa, siku yako ya kuzaliwa imeshafika. Fernando alizungumza huku akinitazama usoni mwangu. Wachezaji wenzangu wakajumuika pale kuungana na Fernando katika kunimwagia maji, pombe kali pamoja na vinywaji vingine. Hongera sana, hongera sana. Kila mchezaji alikuwa anaongea pale kwa jinsi alivyohitaji kuongea. Jamani, kukipambazuka sherehe ya Ethan siku yake ya kuzaliwa itakuwa ni nyumbani kwake. Fernando aliwatangazia watu jambo ambalo hakika sikuweza kujipanga. Nikamwambia wewe sikiliza, mimi mbona sijaandaa chochote. Ah, usijali Ethan, nilishaandaa watu wa kuandaa kila kitu katika sherehe yako. Wala usijali katika hilo bro. Nikasema kumbe bado una kumbukumbu siku yangu ya kuzaliwa mzee. Ah, nitaachaje kukumbuka? Yaani katika watu ambao siwezi kuwasahau siku zao za kuzaliwa, wewe, mamangu na mke wangu. Haya bwana, nashukuru sana rafiki yangu. Ngoja mimi nikabadilishe nguo. Okay, poa poa.
Hapo mimi nikaelekea katika vyumba vya kubadilisha nguo. Nikafungua kabati langu, nikatoa taulo langu, nikalishika mkononi. Hey. Ilikuwa ni sauti ya Xaviera, ilinishtua sana, ikanifanya mpaka nigeuke nyuma. Nikamwambia, wewe umefuata nini huko? Nilikuona ulipokuwa unakuja huku, nikaona nikufuate, labda nikahisi kwamba umekasirishwa na swala la kumwagiwa maji. Nikamwambia hapana, nimekuja kubadilisha nguo. Hapa nahitaji kwenda kuoga. Naam. Xaviera taratibu alianza kutembea kwa mwendo wa madoido mpaka akanifikia sehemu nilipokuwa nimesimama. Ethan, nakuomba nachokwenda kukiomba kwako usinichukulie vibaya. Xaviera alizungumza kwa sauti ya upole iliyojaa mahaba mengi. Alinishika t-shirt yangu eneo la kifuani mwangu akanivutia kwake. Akataka kunipiga busu ila nikamkopesha midomo yangu, nikamwambia tafadhali, nakuomba nikaoge. Ethan, moyo wangu umefunikwa na upendo wako. Tafadhali nakuomba unikubalie. Nikamwambia nipe muda tafadhali, nahitaji kwenda kuoga. Baada ya kuzungumza hivyo niliondoka na kuingia kwenye mabafu ya kuogea. Nilitoa pale nguo zangu zote nikaanza kuoga, huku moyoni mwangu nikiamini kabisa kwamba Xaviera amenipenda kutokana na umaarufu wangu pamoja na utajiri nilionao. Nguo hizi nikaziweka kwenye dustbin na kisha nikarudi katika chumba cha kubadilisha nguo. Nilimkuta Xaviera akiwa amekaa kwenye moja ya benchi huku akiwa analia. Nilimtazama kwa sekunde kadhaa na kisha nikasema mbele yake, nikamwambia, wewe unaumwa au ni vipi? Ethan, natambua kwamba utanichukulia mimi ni malaya, ila ukweli ni kwamba nakupenda sana Ethan. Moyo wangu unahisi maumivu makali sana kiasi cha kushindwa kuvumilia katika kushindwa kuacha kukupenda na kukueleza hisia zangu. Xaviera, ila nilishakueleza kwamba mimi na mwanamke tena nayempenda kwenye maisha yangu. Kwa nini unashindwa kunielewa hilo? Sawa, ila mimi niko tayari nipate japo tu hifadhi tu nje ya moyo wako. Niambie chochote Ethan kitakacho nifariji. Nikueleze nini? Ikiwa ninakuambia kwamba mimi sina upendo na wewe na sina hisia na wewe. Kwa nini wewe ni mnafiki? Yaani kwa nini niweke unafiki katika hili? Sihitaji kukutesa wala sihitaji kumtesa mwanamke ninayempenda. Naomba unipishe, nahitaji kuweza kuvaa. Xaviera alinitazama kwa unyonge na kisha alitoka ndani humo na kuniacha peke yangu. Nilivaa suti yangu na kisha nikatoka humo ndani. Fernando, ya ndugu yangu, nahitaji kuelekea nyumbani kuanza kuandaa sherehe ya kuzaliwa kwangu. Sawa kaka. Majira saa 12 wale watu niliowapa tenda ya kuweza kuandaa kila kitu watafika nyumbani kwako. Si wana vitambulisho, kwa maana kwamba kwangu hawawezi kuingia pasipo vitambulisho. Ya, ni kampuni kabisa maalum ambayo inashughulika na masuala ya uandaji wa sherehe. Okay, sawa rafiki yangu. Idadi ya waalikwa itakuwa ni wangapi? Tutakuja kuzungumza nikitoka nyumbani kwangu. Okay, poa, hakuna tatizo. Nikaagana na wachezaji wenzangu kadhaa na kisha nikaondoka hili eneo. Nilifika katika eneo la maegesho ya magari, nilishtuka sana mara baada ya kukuta gari langu katika eneo la kioo upande wa dereva likiwa limeandikwa kwa maandishi mekundu yanayosema I love you Ethan. Nikagusa herufi moja ya maandishi haya, nikainusa kidogo. Nilishtuka baada ya kugundua kwamba maandishi haya yameandikwa kwa kutumia damu. Nikatazama eneo zima la maegesho haya, hakuna mtu yeyote. Nikataka kufungua mlango wa gari langu, ila moyo wangu kidogo kasita. Nikapiga hatua za umakini mpaka nyuma ya gari langu, nikamkuta pale mwanadada Xaviera akiwa amekaa huku akiwa ameegemea gari langu. Pembeni yake kulikuwa kuna chupa ya pombe kali iliyopasuliwa, huku mkono wake wa kushoto ukiendelea kumwagikwa na damu. Xaviera, ni nini unachokifanya? Nilimuuliza mwanadada huyu huku nikiwa nimejawa na mshtuko mkubwa mno. Mwanadada huyu alinitazama kwa macho yaliyomlegea na kisha taratibu akaanguka chini pale pale akapoteza fahamu, kwani mwili wake ulikuwa umepoteza damu nyingi sana iliyokuwa imetoka katika jeraha hilo la mkononi mwake. Kwa haraka mimi hapo kwanza ilibidi nitoe simu yangu, nilipiga namba ya dharura. Uzuri wa nchi hii, vyombo vya usalama na wale wanaoshughulika na masuala ya afya wako haraka sana kwenye huduma zao. Hazikuisha hata dakika 5, gari la wagonjwa likafika eneo hili na kuwafanya baadhi ya wachezaji wenzangu kuweza kutoka ukumbini kwa ajili ya kuja kulishuhudia hili tukio. Wakaniuliza pale amefanyaje? Fernando aliniuliza huku akimshangaa Xaviera aliyekuwa anaingizwa kwenye gari la wagonjwa na kukimbizwa hospitalini. Nikawaonyesha watu jinsi alivyochora gari langu kwa kutumia damu yake. Ah, kweli anakupenda, Fernando alizungumza huku akinitazama usoni mwangu. Wachezaji wenzangu pamoja na wenzao pia wakaanza kutawanyika na kurudi ukumbini. Nikataka kufuta haya maandishi ila roho ikasita, kwani kwa jambo alilokuwa amelionyesha Xaviera hakika ni kubwa sana na halikuwahi kutokea hata siku moja kwenye maisha yangu. Nikaingia ndani ya gari nikaanza safari kurudi nyumbani kwangu. Haikunichukua dakika nyingi, nilifika nyumbani kwangu. Nilishuka kwenye gari langu na mwanamama ambaye ninaishi naye hapa kama mfanyakazi mkuu wa masuala ya usafi Akanipokea pale koti langu la suti ambalo nilikuwa nimelishikilia mkononi mwangu. Akaniambia, boss, mbona kioo kina maandishi ya damu? Nikamwambia msilisafishe gari, liacheni hivyo hivyo. Asubuhi kuna watu watakuja kuandaa sherehe yangu ya kuzaliwa. Hakikisha unawasimamia vizuri. Na si unajua kwamba sio kila mtu ni wa kumwamini. Sawa boss, nikasema niko chumbani. Basi nikaelekea chumbani kwangu, nikajitupa kitandani. Hata sikujisumbua kuvua viatu. Usingizi mzito ulinipitia na nikalala 444. Naam, msikilizaji, mlio wa simu yangu ulinishtua kutoka usingizini. Nilijipapasa mfukoni mwa suruali, nikaitoa simu yangu. Nikakuta ni namba ya Fernando ndiye alikuwa ananipigia. Akasema, hey Ethan, bado umelala hadi sasa hivi? Nikasema, ya ndugu yangu, uchovu, si unajua. Amka bwana, mimi niko sebuleni kwako hapa. Nikasema okay poa. Kwa nikakata simu huku nikitazama dirishani. Nilishuka kitandani nikajikongoja mpaka sebuleni. Ah, wewe ndugu yangu kubadilisha hata nguo? Nikasema yani acha tu ndugu yangu, nimechoka si yani acha tu. Bwana, nimekuja kukuletea list ya wageni nilioalika. Ni wageni 55, kila mtu ana mke wake. Nikasema okay, sio mbaya, kwa watakuwa kama kwenye 100 nao. Ya, wewe una wageni wengine wa kualika? Nikasema hapana, sina wageni. Huku mimi bado sijajuana na watu. Ah, no bwana, nimekumbuka kuna mgeni mmoja nitamwalika. Nani huyo? Ni balozi wa Tanzania hapa Spain. Anaitwa Mzee Ngeleja. Okay, sawa basi fanya hivyo mwanangu. Ili tukisha submit hii list kwa walinzi basi pale getini asiruhusiwe mtu mwingine kuweza kuingia ndani humo. Ila ngoja kwanza nipige kwanza simu. Kweli bwana, nikampigia Mzee Ngeleja. Simu yake iliita na baada ya muda mchache ilipokelewa. Habari za asubuhi mzee wangu. Salama tu Ethan, tena afadhali umeniwahi. Nilikuwa nataka kukupigia simu muda sio mrefu. Ndio mzee wangu, nakusikiliza. Visa imepatikana, hivyo basi unaweza kumwalika mchumba wako akaje huku. Ah, sawa basi nitawasiliana naye na mambo yote hayo. Nitakupatia email yake muweze kumtumia maelekezo husika ili aweze kujiandaa na safari. Sawa sawa, hakuna tatizo Ethan, na hongera sana kwa uwezo mkubwa ulioweza kuonyesha jana. Japo mimi ni mshabiki wa Liverpool, ila kama Mtanzania mwenzako hakika najivunia juu ya uwepo wako na kiwango chako nilichokiona. Nashukuru sana mzee wangu. Leo ni siku ya kumbukumbu yangu ya kuzaliwa, hivyo nakuomba kama hutojali basi uweze kufika nyumbani kwangu. Oh, sawa sawa, hakuna tatizo. Je, sherehe inaanza muda gani? Hapo nilimtazama Fernando, nilimuuliza kwa sauti ya chini na kwa ishara kanionyesha vidole kwamba inaanza saa 2 za usiku. Nikamwambia inaanza saa 2 za usiku mzee wangu. Basi nitafika hapo na mama yako. Ana hamu kubwa sana ya kukuona, na nilivyomwambia kwamba wewe ni Mtanzania alikataa kabisa, ila anahitaji aje, akishakuja atathibitisha kwamba wewe ni Mtanzania mwenzetu. Nikamwambia sawa mzee wangu, karibu sana. Nashukuru sana. Hapo mimi nikakata simu. Nikamtumia Mzee Ngeleja email Latifa, nikampigia Latifa na kwa bahati mbaya simu yake ilikuwa haiko hewani. Fernando, mzee atakuja, hivyo muingize kwenye list. Anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa Ngeleja. Hii jina kweli ni la Kiafrika. Nikamwambia kwa nini? Ngeleja unajua kwa watu wengine itawawia ugumu kulitaja. Ya, sijui kwa Tanzania ni kabila gani, ila tu muandike. Kweli tukasaidiana pale na kisha nikamwacha sebleni. Nikaelekea chumbani kwangu, nikaoga, nikabadilisha nguo nyingine. Wazo la kwenda hospitalini kumwona Shaviela likanijia kichwani mwangu. Fernando, hebu tuelekee hospitalini kwa ajili ya kumwona yule dada wa jana. Kuna mambo bado sijaweka sawa hapa ndugu. Na nikiondoka ujue mambo yatasimama. Wewe nenda kamuone, si unamtambua? Unatambua ile gari ni ya hospitali gani? Yeye anaelewa. Wewe nenda ukamuone, ila kuwa makini. Si unajua leo vyombo vya habari vimechafua sana kuhusu wewe. Do, unajua toka niamke sijaingia kwenye mitandao ya kijamii wala kusoma gazeti lolote. Yaani sikwambie mtu ndugu yangu, umechukua headline ya vyombo karibia vyote vya hapa Spain na duniani. Itabidi nivae miwani na kofia ili iwe ngumu kwa watu kuweza kunifahamu. Hapo sasa ndo bongea point. Habari ya huyu binti imetangazwa? Sijafuatilia, ila kwa pale hapo kuna mtu aliyepiga picha yoyote ile wala kurekodi ile tukio. Basi hakuna tabu. Kweli nikavaa kofia nyeusi pamoja na miwani na kisha nikawasha gari na kuelekea katika hospitali iliyokuwa imelazwa Shaviela. Hadi naingia ndani ya hospitali hii, hakuna mtu hata mmoja aliyeweza kunifahamu kwa urahisi. Nilifika mapokezi, nikamuuliza Shaviela. Nesi huyu alinitazama kwa sekunde kadhaa na kisha akatupia macho yake kwenye TV kubwa iliyopo katika eneo hili na kutazama taarifa ya habari inayohusiana na mimi. Ethan. Hapo nilipata kigugumizi cha kumjibu nesi huyu. Kwa haraka nesi huyu akasimama na kutoka katika chumba hicho alichokuwa amekaa na kunikumbatia. Akatoa simu yake na kuniomba niweze kupiga naye picha.
Watu wengine waliogundua kwamba niko hospitalini hapo na wakaanza kunisogelea na kuanza kuniomba nipige nao picha, huku wengine wakiniomba niweze kusaini katika nguo zao, wengine vitabu vyao. Nguvu hii ya mashabiki kunizunguka iliyolazimu walinzi wa hii hospitali kuingilia kati, wakaniondoa hili eneo la mapokezini. Nikaingizwa katika chumba cha kupumzikia na ulinzi mkali sana ukaimarishwa nje ya mlango huu. Akaingia mwanamama aliyeenda umri kidogo. Nikaweza pale kumfahamu ya kwamba kwa haraka haraka yeye ni daktari, na hii ni kutokana tu na koti lake alilokuwa amelivaa. Akaniambia, habari yako bwana Ethan? Nikamwambia nashukuru sana. Naitwa Dr. Maria. Mimi ndo daktari mkuu wa hii hospitali. Nikamwambia nashukuru kufahamu Dr. Maria. Kuna mgonjwa wangu nimekuja kumtembelea, anaitwa Shaviela. Sijui ninaweza kumpata? Majina ya wagonjwa hao yapo mengi. Labda anaitwa Shaviela nani? Kwa kweli sifahamu jina lake la mbele, ila namtambua kwa jina lake hilo tu moja. Je, unajua tatizo la ugonjwa wake? Labda tumtafute kwa kutumia mfumo huo. Jana alijikata mkononi mwake kwa chupa katika ukumbi wetu wa klabu kule. Okay, nimemfahamu huyo binti. Twende nikupeleke. Kweli tukatoka katika chumba hiki na walinzi karibia 6 wakatuweka katikati ili asitokee shabiki yote akanigusa. Waandishi wa habari nao hawakuwa nyuma, wakahakikisha kwamba wanapata picha, wanapata cha kuandika. Nyie, umaarufu wangu hakika umeongezeka maradufu. Nikaingia katika chumba kilichokuwa kimetulia sana. Niliwakuta wazee wawili ambao kidogo umri wao umekwenda kwenda hivi. Nilimshuhudia Shaviela akiwa amelala kitandani huku akiwa ametundikiwa drip la maji pamoja na drip la damu. Karibu sana. Mama huyu alitukaribisha huku wote wakinitazama usoni mwangu. Tunashukuru. Huyu anaitwa Ethan, amejitambulisha ni rafiki wa mtoto wenu. Wewe ndo kijana uliyemfanya atake kujitoa maisha yake kwa ajili ya kumkataa, si ndio? Mzee huyu alinikoromea huku akinifuata sehemu nilizokuwa nimesimama. Dr. Maria ikamlazimu kusimama mbele yangu na kumzuia huyo mzee. Akasema, mzee wangu, kumbuka mpo kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, hivyo nakuomba uweze kutuliza jazba. Ethan, Ethan. Sauti ya Shaviela alikuwa amelala ikatufanya sisi sote kumtazama. Mama yake kwa haraka akamsogelea na kuanza kumtazama kwa ukaribu. Shaviela mwanangu, mama yako niko hapa. Mama huyo alizungumza kwa sauti ya upole mno. Ethan mama. Ethan anitaki. Shaviela alizungumza pasipo kuniona. Taratibu nikaanza kusogelea kitanda hiki. Shaviela alinitazama kwa unyonge na kisha alianza kutabasamu. Nilikaa katika kiti cha pembeni yake na kumtazama usoni mwake. Hey. Nilimuita Shaviela kwa sauti ya upole. Umekuja Ethan? Ya, unajisikiaje? Uwepo wako tu hapo umenifanya nijisikie amani moyoni mwangu. Shaviela alizungumza kwa sauti iliyojaa mahaba mazito. Nilitupia jicho la kuibia kwa baba yake na nikamwona jinsi alivyofura kwa hasira. Vipi, umekula? Bado. Kama kuna chakula jamani, naombeni ili niweze kumlisha. Mama Shaviela akaniwekea chakula cha kutosha kwenye bakuli na taratibu nikaanza kazi ya kumlisha binti yao ambaye anaonekana kujawa na furaha kubwa sana moyoni mwake baada ya kuniona. Shaviela alinipa ushirikiano mzuri sana wa kula chakula hiki mpaka alipoweza kumaliza. Asante Ethan. Asante nawe pia. Hakikisha ufanye jambo ulilolifanya leo. Siwezi, hakika uwepo wako kwangu umenipa furaha kubwa mno moyoni mwangu. Nakupenda Ethan, sitamani kuwa mbali na wewe. Usijali, kuanzia hivi sasa nitakuwa nawe karibu. Kweli, haki ya Mungu. Taratibu Shaviela akanikumbatia pasipo kujali uwepo wa wazazi wake. Akanipiga pale busu taratibu. Sikutaka kukataa, kwani ningeweza kuwakasirisha hata wazazi wake. Wewe kijana, nahitaji mazungumzo na wewe. Mzee huyu alizungumza kwa sauti ambayo bado anaonekana na hasira na mimi. Mimi nikanyanyuka kwenye kiti nikamfuata huyu mzee nje alipokuwa anaelekea. Tukasimama kwenye korido iliyojaa walinzi ambao wanahakikisha kwamba hakuna shabiki ambaye anaingia kwenye hili eneo la vyumba vya wagonjwa mahututi. Kijana, naomba nikuulize swali. Mzee huyu alizungumza kwa jazba. Binti yangu ni mmoja tu na ndiye mtoto pekee niliye naye, na ninampenda kuliko hata ninavyompenda mwanangu. Hivyo kwa kitendo ambacho umemfanyia ni lazima ulipe. Nikamwambia nilipe kiasi gani yani? Sitaki pesa zako kijana, nina pesa kuliko wewe. Na usijione umaarufu wako ukatumia kama fimbo ya kumchapia mwanangu. Nadhani umenielewa. Nikamwambia nakuelewa mzee wangu. Sasa nataka umuoe mwanangu na uhakikishe kwamba unampa raha katika maisha yake, la sivyo maisha ya hapa Spain utaona machungu sana.
Nilimtazama huyu babake na Shaviela kwa macho makali mno, kwa maana kwamba anachokizungumza sidhani kama amekielewa vizuri. Nikamwambia, mzee unanitishia ama iko vipi? Yani sijakuelewa. Sikutishi kijana, ila nakueleza ukweli. Kwa ujinga wako umempelekea mwanangu kutaka kujua. Hilo siwezi kuliruhusu litokee tena, na gharama zote za ndoa niachie. Hatuhitaji pesa yako yoyote, sawa? Nikamwambia, mzee utakuwa umekosea bwana. Unasemaje wewe? Nikamwambia utakuwa umekosea. Mimi ni kijana ninayejiamini na siwezi kufanya mambo kwa kushinikizwa. Swala ni hivi, sina hisia za kimapenzi na mwanao na wala simpendi mtoto wako. Kama atakufa eti kwa ajili ya kunikosa mimi, mwache tu afe, na kama ataishi basi ache aishi. Ila huo upuuzi unaozungumza hapa masikioni mwangu usirudie tena kuuzungumza. Nadhani umenielewa mzee wangu, na kuheshimu sana. Kwa unaona unatakiwa kuweza kuniheshimu. Maneno yangu yalifanya uso wa baba Shaviela kujaa mikunyanzo mingi ya hasira. Alirusha kofi, nikalikwepa. Nikaanza kuondoka hili eneo kwa kujiamini sana, na hata hamu ya kurudi katika hiki chumba alicholazwa mwanae ikaniisha kabisa. Hamu iliniisha kabisa. Nikashusha kofia yangu vizuri, ikaficha uso wangu kwa kiasi kidogo. Nikaanza kutembea huku walinzi wa hospitali hii wakiwa wameniweka katikati. Mashabiki na waandishi wa habari ambao walikuwa wakinisubiria eneo la nje hawakusita kabisa kunifata, huku mashabiki wengi wakiniomba niweze kusaini kwenye t-shirt zao pamoja na daftari zao. Walinzi walipoona vurumai la mashabiki limekuwa ni kubwa mno, wakanisindikiza mpaka kwenye gari langu, na mimi nikaondoka hapa, huku akilini mwangu nikimfikiria sana baba Shaviela. Nilifika nyumbani kwangu, sikuzungumza na mtu yeyote, moja kwa moja nikaelekea chumbani kwangu. Haikupita hata dakika moja, mlango wangu uligongwa. Nikasema, nani wewe? Fernando hapa. Nikamwambia ingia. Fernando aliingia ndani humo. Alisimama mbele yangu huku akionekana kunichunguza vizuri usoni mwangu. Oh kaka, mbona umekasirika? Huko utokapo ni kwema? Kwema kiasi. Kuna jambo gani limekukumba ndugu yangu? Babake na Shaviela amenikera sana. Baba yule mtoputopu yule? Ndio. Kwa nini akukere? Hapo Fernando nikamwelezea kila kitu kilichotokea. Fernando alitoa simu yake na kutafuta familia ya Shaviela. Alisoma maelezo ya familia yake na kisha akanionyesha picha huyo mzee. Ni huyu? Ndio huyo huyo. Bana, huyu ni waziri wa mambo ya uhamiaji hapa Spain. Ila asikutishe, kwa maana kila raia wa hii nchi, awe mhamiaji halali au mzawa, ana msingi wa kuweza kuishtaki serikali au kiongozi yote wa serikali endapo pale atakapoonewa au kunyanyapaliwa kwa rangi. Hivyo endapo atakwenda mbali zaidi, basi nitakuonyesha makampuni bora ya wanasheria, utawapatia kesi yako na na imani utafanikiwa kushinda. Nashukuru ndugu yangu Fernando. Maandalizi ya sherehe unajua yamekwenda vizuri na watu wote nilioalika wameniahidi kuweza kufika. Asante sana ndugu yangu. Hakika inafika usiku, maandalizi yote yakawa yamekwisha, huku shughuli iliyobakia ni juu ya wageni kuweza kufika. Majira ya saa 1 za usiku waalikwa wakaanza kufika kwangu, huku mimi na Fernando tukiwa tuna kazi ya kuwapokea. Wageni waalikwa walipofika wote, akiwamo balozi wa Tanzania nchini hapa Spain, shughuli ikaanza rasmi. Mwendesha sherehe huyu alijitahidi sana kwenda na ratiba na watu wote wakaendelea kusherehekea siku yangu hii ya kuzaliwa. Hey, Ethan. Nilishtuka sana kumwona Shaviela akiniita, kwani hali niliyomkuta nayo asubuhi hospitalini hakupaswa kuwepo hapa. Nilimshika mkono tukasimama eneo ambalo hakuna watu wanaoweza kutusikiliza mazungumzo yetu. Wewe umefuata nini hapa ikiwa unaumwa? Ethan, nimetoroka hospitali kwa ajili yako na kupenda, na sijajisikia vizuri maneno mabaya ambayo baba alizungumza pale mbele yako. Usijali katika hilo, ila nakuomba uweze kurudi hospitalini tafadhali. Natambue kwamba baba yako ana cheo kikubwa sana serikalini. Naogopa atanisababisha matatizo ikiwa ndio kwanza nimeanza maisha yangu ya soka. Ethan, tafadhali, babangu hata aseme nini, hataweza kufanya chochote juu yako. Nilishamwambia endapo atakudhuru basi hakika na mimi nitakufa, huku akishuhudia. Hayo ni maneno Shaviela, ila nakuomba sana urudi hospitalini. Siwezi kurudi. Kwa nini? Kwa nini? Hapo nilizungumza kwa hasira kidogo, huku nikimkazia Shaviela macho. Shaviela alikumbatia kwa nguvu na kaanza kuangua kilio. Nakupenda Ethan, nakuhitaji Ethan. Oho. Nilizungumza hivyo huku nikishusha pumzi taratibu. Ethan, nikiondoka hapa nyumbani kwako, haki ya Mungu na kwa pia nitajua tu. Na hili ndo itakuwa siku yangu ya mwisho kuniona.
Xavier aliendelea kuzungumza kwa kilia kwa uchungu mno. Nikawaza kwa sekunde kadhaa huku nikimtazama usoni mwake, nikamwambia sikiliza Xavier. Unanipenda? Ndiyo. Na kuomba ukachukue chumba kwenye hoteli yoyote hapa Madrid. Nitalipia kwa njia ya mtandao. Nisubiri hapo hadi sherehe itakapoweza kuisha. Nitakuja kulala na wewe. Kweli Ethan? Ndiyo. Basi hakuna haja wewe kuweza kulipia. Na pesa kufanya hivyo. Nitakutumia ujumbe wa message pale nitakapopata hiyo hoteli. Nashukuru kwa hilo Xavier. Xavier alinibusu shavuni mwangu na kisha alianza kukimbilia eneo la maegesho ya magari. Nilibaki nikimtazama binti huyu kwa jinsi alivyodata kwa upendo wake kwangu. Nikasema huyu kichaa huyu. Anakuwa kichaa kama kwenye simulizi ya Sweet Love. Yule binti wa kuitwa Eliana, yule mtoto wa rais. Mule kwenye story ya Sweet Love amechafua mbaya ise. Ni king'ang'a huyo. Basi nikarudi kujumuika na wageni waalikwa kwenye sherehe. Baada ya dakika 15 message ikaingia kwenye simu yangu kwamba nimepata hoteli na kuomba uweze kuja, nipigie nikwambie ni hoteli gani. Ujumbe huu ukanifanya nishushe kwanza pumzi huku nikimtazama Fernando aliyekuwa anaendelea kuburudika na wachezaji wengine. Nilimfuata Fernando nikamnongoneza sikioni mwake. Tukapandisha mpaka gorofani. Nikamwambia kaka, nina matatizo. Matatizo gani tena ndugu? Nikamwonyesha Fernando message hii. Alisoma na kisha akanitazama usoni mwangu. Imetoka kwa nani? Kwa yule binti wa jana aliyejiumiza na kupakaza damu kwenye gari langu. We, so umetoka kuniambia kwamba yupo hospitali na hali yake ilikuwa ni mbaya. Yeah, ila ametoroka na ameingia hapa nyumbani pasipo mwaliko wa mtu yoyote. Nahisi kuna mbinu ameitumia kwa maana kwamba ulinzi ni mkubwa sana uliyekuwa pale hospitalini. Yeah, ila tuachane na hilo. Ameniomba niweze kufika hotelini alipo. We, ndugu yangu, sijekaa ni mtego ndugu yangu. Na kesho ukajikuta upo kwenye skendo. Kwa sababu toka uje hapa Spain magazeti yanauza kutokana na habari zako. Ila ameniambia kwamba nisipokwenda itakuwa ndio mara ya mwisho mimi naye kuweza kuonana. Bora iwe hivyo kaka. Maana ya kusema hivyo unaijua? Anataka kujua. He? Yeah, hapa nilipo ndugu yangu sijui hata nifanye nini. Yaani nahisi kama vile kuchanganyikiwa kabisa. Nenda basi kaonana naye. Alafu ili weje? Uwe makini. Ila mpigie kwanza. Hapo nikampigia simu Shavila kwenye simu yake. Nikamwambia hey, niambie Ethan wangu, upo hoteli gani? Shavila akanitajia jina la hoteli hiyo na kwa bahati nzuri ninafahamu. Nikamwambia basi sherehe kisha tu nitakuja. Okay, sawa, nakusubiri kwa hamu ujue. Nikamkatia simu. Tukaendelea na sherehe. Ilipoisha na walikuwa wote kuondoka nyumbani kwangu. Tukaondoka nyumbani hapa na Fernando pamoja na mke wake. Wakanifikisha mpaka kwenye hoteli aliyokuwepo Xaviera. Kaka, kuwa makini. Usijali ndugu yangu. Shemeji, nashukuru sana kwa kujitoa kwenu. Hakika mmefanya jambo ambalo hakika sitaweza kulisahau kwenye maisha yangu. Usijali shemeji, tuko kwa ajili yako. Nafurahi kusikia hivyo Fernando. Mimi niwatakia usiku mwema na safari njema pia rafiki yangu. Nashukuru kaka, nawe pia burudani njema bwana. Maneno ya Fernando yakanifanya nishuke kwenye gari lao huku nikiwa ninacheka. Nikaanza kuingia ndani ya hoteli hii kubwa ya kitalii. Kutokana kwamba nimevaa kofia na miwani mikubwa kiasi, hakuna mhudumu aliweza kunifahamu. Nikaingia moja kwa moja kwenye lift na moja kwa moja nikapandisha hadi ghorofa la 25. Nikatembea kwenye korido hii ndefu mpaka kwenye chumba namba 601. Nikagonga pale na baada ya sekunde kadhaa mlango ukafunguliwa. Xaviera alikuwa amesimama mbele yangu huku akiwa amevalia taulo lililokuwa limeacha sehemu kubwa ya mapaja yake wazi. Macho malegevu alikuwa ananitazama nayo, hakika yakanifanya niishiwe power. Akanishika kifuani mwangu kwa kutumia t-shirt yangu akanivuta ndani ya chumba hicho na mlango ukajifunga. Xaviera hakuhitaji kunipata nafasi ya kuzungumza wala kumuuliza anaendeleaje. Alianza pale harakati za kunipiga mabusu. Aisee, msisimko mkali wa kimahaba ukanijaa. Askari wangu hakusita kusimama. Ila nilipokumbuka ya kwamba binti huyo asubuhi siku ya leo alikuwa ni mgonjwa sana, kengele hatari kale kichwani mwangu, nikajikuta nikimwacha taratibu huku nikimtazama usoni mwake. Nikamwambia hey. Nashukuru kwa kuja Ethan. Ya, nahitaji tuzungumze. Nini unahitaji tuzungumze? Niache kwanza, niache. Taratibu bidada huyu Xaviera akaniachia. Kitu kilichonichanganya ni pale alipoachia taulo lake hili akabaki kama alivyokuwa amezaliwa. Taulo likaenda chini mwa mazima mazima. Hakika mwili wangu ulijawa na msisimko mkali mno. Zungumza Ethan wangu. Xaviera alizungumza huku akinisogelea. Nilishika mkono wake nikatazama sehemu alikuwa amejikita kwa chupa. Bandage aliyofungwa eneo hili likanifanya nishindwe kutambua ukubwa wa kidonda hicho. Nikamwambia, kwa nini uliamua kujikata kwa chupa? Niliuliza swali hili ili kufukuza hali ya kimapenzi ambayo imenitawala kisawasawa kwenye mwili wangu. Ethan, kwenye maisha yangu Mimi nimekata tamaa kabisa. Najisikia hamu ya kujiua. Nilikuwa nataka kujiua, ila nilipokuona wewe nikapata matumaini ya kuendelea kuishi. Uliponikataa kimapenzi, hali ya kujiua ikanitawala. Na kufanya vile nilidhamiria kabisa nife ili usinione tena. Nini kinachokufanya utamani kujiua? Miezi kadhaa iliyopita nilimpoteza mpenzi wangu niliyempenda sana. Pole sana, alikuacha, si ndio? Hapana, alifariki kwa ajali ya gari. Hivyo kuanzia hapo nimekuwa ni mtu mnyonge na wa kukata tamaa. Si kwamba unakuja kwenye sherehe yenu nikiwa na rafiki yangu. Nilipokuona wewe moyo wangu ulisikia ubaridi ambao sikuwahi kuona kwenye maisha yangu. Nilijizuia, nikashindwa. Na niliamua kukueleza ukweli kwamba nakupenda, nakupenda sana Ethan. Nilichunguza chumba hiki kwa umakini sana na nilipohakikisha kwamba hakuna kamera yoyote inayorekodi matukio humu ndani, nikajitupa kitandani huku nikimtazama Shaviela ambaye muda wote yuko kama alivyokuwa amezaliwa. Shaviela alipanda kitandani hapa huku akiendelea kunitazama kwa macho yaliyolegea. Akanikalia mwilini mwangu na taratibu tukazidi bwana kupeana mabusu. Tukaanza kupigana mabusu, macho yetu tukiwa tumeyafumba kwa hisia kali aisee. Shaviela akanivua t-shirt yangu na kisha akanitoa suruali yangu, nikabakiwa na nguo ya ndani. Nikavua miwani na kofia, nikavitupia pembeni. Nikaona haya masiara haya. Basi bwana, na mimi nikaanza pale kujishughulisha. Ghafla si ghafla bwana, mlango ukaanza kugongwa kwa nguvu na kutufanya sote tukurupuke hapa kitandani. Shaviela, fungua mlango. Mimi ni baba yako, nimekutafuta sana mwanangu, mpaka nimetoa taarifa kituo cha polisi kwamba wewe umepotea. Mungu wangu, macho yalinitoka huku mapigo ya moyo yakinienda kwa kasi mno kiasi cha kunifanya nitamani ardhi ya eneo hili ipasuke na inimeze, kwani kama fumanizi hili basi ndo litakuwa fumanizi kubwa sana kwenye maisha yangu na litanidhalilisha katika vyombo vya habari hapa nchini Spain na duniani kote. Ebana, itakuwaje mshikaji wetu Ethan kafumaniwa fumanizi la karne? Usikose katika sehemu ya mwisho, mzigo wa kuitwa Power. Mimi naitwa Ankojay na huu ndio wasaa mzuri wa kukuambia Power sasa imebakiza kipande kimoja, kipande cha 21, yani sehemu inayofuata. Kwa sasa nikwambia asante na kwa heri. Mzigo mtamu kutoka kwake Dazalia G Msulwa. Mimi naitwa Ankojay Simulizi. Bye bye.